Ukiona nchi inakupiga vita, maana yake wewe ni ukombozi wa taifa.
When you see a land that goes against you, it means you're the redeemer of the land.
Ndio maana wewe usijisikie vibaya.
Do not feel bad.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Shika Biblia yako, sema e Bwana Yesu, naipenda Biblia kwa kuwa inayo maneno ya uzima, na kila ahadi ya baraka iliyoandikwa katika kitabu hiki itatimia juu yangu katika jina la Yesu Kristo.
Say, Lord Jesus, I love the Bible, for it has the words of life, and every promise of blessing that is written in this book shall be fulfilled upon me. In the name of Jesus Christ.
Asante Bwana Yesu kwa rehema na huruma zako juu yangu na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus, for your mercy and your pity upon me and my life. In the name of Jesus Christ.
Roho Mtakatifu, fungua ufahamu wangu, akili zangu, na kila nilitendalo likafanikiwe.
Holy Spirit, open up my mind, and everything I do shall prosper.
Kila neno nitakalolisikia likae ndani yangu na lizae matunda katika jina la Yesu Kristo.
Every word that I hear, it shall abide in me and bear fruits. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Somo letu ambalo tulilianza lilikuwa linasema ukombozi wa ardhi iliyobeba hukumu.
The sermon that we started, it said, redemption of the land that carries judgment.
Ukombozi wa ardhi iliyobeba hukumu.
Redemption of the land that carries judgment.
Ardhi iliyobeba hukumu.
The land that carries judgment.
Tujifunza mambo kadha wa kadha kwamba baada ya anguko
We learned various things that after the fall down of Adam in the garden and Eve,
la Adamu bustanini na Eva, historia inaonyesha kwamba ardhi yote ilipata hukumu.
history shows that the whole land got judgment.
Lakini hukumu ilikuwa inazidi kuongezeka kadiri ambavyo watu waliendelea kufanya maovu.
But judgment increased the more that people continue to sin.
Na baada ya hapo ardhi ilikuwa inategemea watu wanaokaa pale ili kuweza kutoa baraka au kuendelea kutoa mateso.
After that, the land, it depended on people that stayed there so as to give blessings or to continue to give affliction.
Na nimeongea mambo mengi sana aina za hukumu.
I spoke of a lot of things, types of judgments.
Sema kuna general hukumu ya laana nzima iliyopokelewa kwenye ardhi baada ya Adamu.
There is a general judgment of the curse that is received on the land after Adam.
Lakini kuna ardhi zinabeba hukumu kwa habari ya wageni wanaokuja pale.
But there are lands that carry judgment about the guests that come there.
Mgeni yoyote anayekwenda kwenye ile ardhi, yenyewe ardhi inawasaidia wenyeji kuwapigania na kupambana na mgeni anayeingia pale.
Any guest that goes to that land, that land helps the inhabitants to defend them and to battle with the guest that goes there.
Hiyo topic ilikuwa ndefu sana Jumapili.
It was a very long topic on Sunday.
Sasa leo nataka tupige hatua.
Today I want us to take a step to deal with the land of nature that follows up on the inhabitant that is born there.
Tudili na ardhi ya asili ambayo yenyewe inamfuatilia mwenyeji aliyezaliwa pale. Mtu mwingine mgeni na nini anaweza asipate shida, lakini mwenyeji au anayetokea pale lazima adui au ile roho imfuatilie popote anakoenda.
Another guest cannot get problems, but the inhabitant or the one that comes from them, they must know, or the spirit, it must monitor them wherever they go.
Na hii roho ndio inayotutesa wengi huko Dar es Salaam na maisha yetu yote.
And it's a spirit that tortures a lot of us in Dar es Salaam in our lives.
Asili yako ya kuzaliwa kwako au sehemu ile ardhi ulikozaliwa inakufuatilia maisha yako mwanzo mpaka mwisho.
Your nature of birth, or the place of the land where you are born, it monitors your life from the beginning to the end.
Inafuatilia mfumo wa maisha yako,
It monitors the system of your life, the systems of your life, till you see the world.
mifumo ya maisha yako mpaka uione imekaa vizuri. Inategemea sana pia kule ardhi uliyotokea inakusapoti.
It depends so much on the land you come from. Does it support you?
Inakusapoti.
Does it support you?
Inakusapoti.
Does it support you?
Inasapoti maisha yako.
Does it support your life?
Inasapoti maisha yako.
Does it support your life?
Oh, hallelujah. Thank you. Biblia inaonyesha katika kitabu kile cha
In the book of Joshua, remember saying the judgment of the place where you are.
Joshua. Kumbuka hii tunasema hukumu ya mahali ulipo. Kitabu cha Joshua ile sura ya pili kwanza mstari wa kwanza inasemaje?
Joshua chapter 2 verse 1.
Amen. Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili
Ndio. Akawatuma watu wawili
kutoka Shitimu kwa siri
kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza.
ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko.
Akawaambia, enendeni mkaitazame nini?
Nchi hii na Yeriko.
Nchi hii.
Nchi hii
na Yeriko.
na Yeriko.
Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja,
Wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake anaitwa Rahabu, wakalala huko.
jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Amen.
Umeona? Biblia inazungumza kwa habari ya Joshua
The Bible speaks about Joshua
alipokuwa amewabeba wana wa Israeli baada ya kuwa Musa amemwachia kazi kubwa ya kuwafikisha nchi ya Kanaani, lakini akataka kujua ile nchi ambayo ameahidiwa na Mungu na Yeriko ina roho ya aina gani na operate pale.
when he carried the children of Israel after Moses left the great work to take them to the land of Canaan. But he wanted to know the land that was promised by God and Jericho. What type of spirit operates there?
Kumbuka hawa ni wageni, hawa ni watu ambao hawaelewi wanakoenda, lakini wakataka kujua ile ardhi, ile nchi ina tabia gani kwa watu wake,
Remember, these are visitors or guests. They are people that don't understand where they're going, but they want to know the land, what characters it has upon its people,
ina tabia gani kwa wenyeji wake.
what characters it has towards the inhabitants.
Sasa kuna msemo unasema
There's a saying that says,
mtu yeyote ambaye hawezi kuwatendea mema watu wa kwake, hata wewe ukikaa kwake anaweza asikutendee mema.
anyone that cannot do good to his people, even when you go to the place, they may not do good to you.
Kuna watu wengi sana
There are a lot of people
tunaenda
we go
kuoa au kuolewa au kuanza biashara, haujatuma wapelelezi.
to marry or get married or to start business. You have not sent the spies.
Haleluya. Muulize jirani yako, haujatuma nini? Wewe unaona tu mtu hapa unaenda tu unaingia kwenye nchi, kumbe ile nchi hawaingiagi watu wa sampuli yako.
You just see somebody there and then you get into the land, that land. They don't get people of your sample.
Muulize jirani yako, ni mangapi umeyafanya na umeenda bila kutuma wapelelezi?
Ask your neighbor. What have you done and you've done without sending investigators?
Katika vitu ambavyo Roho Mtakatifu amenifundisha this time around ni kwamba sitaenda kufanya mkutano nchi yoyote
In the things that the Holy Spirit has taught me this time around is that I will not go and do a crusade in any nation or any region without sending the advanced team.
au mkoa wowote bila kutuma advance team. Lakini advance team hii lazima uwe na ufahamu mkubwa wa kiroho, sababu advance team inaweza ikakuletea taarifa ikakukosesha baraka za kule.
But this advanced team must have great spiritual knowledge, because advanced team, it may bring the information and make you miss the blessings there.
Majibu ya wapelelezi wanaoenda kuchunguza ile ardhi inafanyaje maisha ya watu wa wenyeji.
The response of investigators that are going to research the land, what it does to the life of the foreigners.
Kama angekuwa si Joshua na Caleb, tena ukiacha Caleb, Joshua, maana Caleb na yeye alijichanganya huko mbele, lakini Joshua
If it wasn't Joshua and Caleb, if you let go of Caleb, it's Joshua. Joshua.
wasingeleta taarifa wale watu walitumwaga kule.
If the information wasn't brought there,
Mara ya kwanza Joshua na Caleb walileta taarifa kwa uaminifu.
firstly, Joshua and Caleb, they went faithfully.
Lakini kama Joshua angekuwa ende, wale wapelelezi aliwatuma Joshua pale, na wakati anajua kama angechukua yale majibu yao direct akayafanyia kazi, wasingeenda.
And the investigators that Joshua sent there well knew. If he took the answers directly and worked on it, they wouldn't have gone.
Sasa majibu anayoyaleta wale watu walileta majibu mengi mabaya.
The response that they bring, they brought a lot of bad answers.
Wakamwambia ile nchi tunayotaka kuiendea ya Kanani ina mamtu yanaitwa manefili.
See that land that we want to go of Canaan, it has the Nephilim.
Kwanza ile nchi inakula watu wake.
And that nation devours its people.
Sijui kama unaelewa hii point.
I don't know if you understand this point.
Kwa hiyo kuna ardhi ambayo inakula watu wake.
There is a land that devours its people.
Ile nchi tulijiona sisi kama panzi.
That land, we saw ourselves as grasshoppers.
Ile nchi tuliona sisi hatuwezi, yani ni kama mapanzi.
That land, we saw that we're not able, we're like grasshoppers.
Wanakaa majitu, manefili.
And then giants stayed there, Nephilims.
Sisi tukajiona kama panzi.
And we saw ourselves as grasshoppers.
Lakini zaidi inakula watu wake.
But now it devours its people.
Angalia hiyo report
Look at that report that is brought.
inayoletwa. Kwa hiyo pia kwenye mambo ya advance team, unapotuma, tuma watu waliokomaa kiroho au kimaisha au kiufahamu, au kama ni biashara waliokomaa kwenye projects za biashara unayotaka kufanya.
So in the advanced team, when you send them, send people that are matured spiritually or in life, or matured in knowledge, or in business, those who are matured in projects of business are going to do.
Kuna watu wengine wakienda kule watakuletea majibu ambayo kusawasawa na ufahamu wao watakuletea majibu ya uongo.
The other people, they go there, they bring answers that, according to their minds, the answers that are false.
Maana mimi tayari sasa hivi Roho Mtakatifu ananiambia no.
The Holy Spirit told me, as the president of the nation that has armors and authority and everything, before they go and visit any nation, the advanced team must go and research it.
Ikiwa rais wa nchi ambaye ana majeshi na mamlaka na kila kitu, kabla hajaenda kutembelea nchi yoyote lazima advance team iende ichunguze, ndo rais anaenda.
That's when the president goes.
Mimi mhubiri sina majeshi na majeshi ya mbinguni,
As a preacher, I don't have armors, I have the heavenly armors.
Lazima ufahamu asili ya wale watu.
You must know the origin of those people.
Sasa hao watu wanatumwa,
Now these people are sent, and they bring an amazing report.
wanaleta ripoti ya ajabu. Kitu cha ajabu, hao wengine wanatumwa na Joshua, wanaambia wakatumwa watu wakapeleleze.
Amazingly, these others that were sent by Joshua, and people were sent to investigate.
Ripoti wanaoirudisha, wanaleta ripoti ambayo nchi inawafanya nini wenyeji wa pale.
The report they returned, they've gone with the report that what does the nation do to the inhabitants there?
Ninasema hivi, wakaenda kwenye mji ule wa Yeriko, wakaenda kwenye nyumba ya mwanamke mmoja, sifa yake inatajwa, anaitwa Rahabu kahaba.
I'm saying this. And they went in that city of Jericho. And they went to the house of a certain woman. Her characters are listed. She's called Rahab, the prostitute.
Pointi ya kwanza hiyo ambayo unatakiwa kujua kwamba kuna baadhi ya maeneo yetu tuliozaliwa, hata ukitoka kule ukaja Dar es Salaam, ukaenda hata Israeli Holy Land, hata kanisani, kuna tabia zinakufuatilia kutokana na eneo la ardhi uliozaliwa.
The first point, that there are some places that we were born. Even if you come out of there and you come to Dar es Salaam and you go to Israel, or even in church, there are characters that follow upon you that come from the place of the land that you're born in.
Hivi unanisikia?
Do you hear me?
Nauliza tena, unanisikia vizuri?
Do you hear me well?
Kuna watu utakosana nao, kuna watu utawaita wanazalau, kuna watu utawaambia nyie hambadiliki, lakini kutokubadilika kwao na mapungufu yao, hata wao hawana namna ya kuovercome, kwa sababu asili ya yale mapungufu na tabia zinatokana na asili ya nchi waliozaliwa.
There are people that you go against. There are people that you call them that they have this person. You tell them they don't change. But them not changing and what they need, even them, they have no means to overcome it. Because the origin of what they made and the characters, they come from the origin of the land they were born in.
Unasema huyu mtoto ana tabia gani? Mbona nimechapa sana?
You say, what character is this child having?
Mbona nimejaribu No.
I've beaten them so much.
Unapoona tatizo ni kubwa kwa huyo mtu, unatakiwa kumwacha alivyo.
When you see the problem is great upon that person, you're supposed to leave them the way they are.
Alafu unauliza umezaliwa wapi wewe?
Then you ask them, where were you born?
Mimi nimezaliwa sehemu fulani. Unaanza kutafuta historia.
I was born in a certain place. And you start to look for the history.
Baada ya hapo wewe unaweza, kama unataka kumsaidia sana, unaweza ukaamua ukasafiri au ukatuma watu, ukachukua udongo wa kule alikozaliwa.
After that, and you may be like you want to help them. You may decide to travel, or you send people. And you take the soil of where they were born.
Alafu ukamwambia Mungu, huu udongo namtenga huyu mtu na hapa, na maisha yake na uzao wake namtenga.
And you say, God, this soil, I dominate this, I separate this person from this place. Their life and their offspring.
Nataka nikwambie, hautamchapa asivute bangi.
You won't beat them up to stop having weed.
Baada ya kuukomboa ule udongo kwenye ile asili ya ile tabia, bangi ataacha automatically, ukahaba ataacha automatically, ulevi ataacha automatically.
After taking the soil from the origin of the land, they'll leave it automatically. They'll leave prostitution automatically and drunkenness automatically.
Kuna nchi ambazo unaenda watu wote wa ile jamii,
There are nations that you go, all people of that society,
na wewe ukienda watu wote wa ile jamii, ile ardhi una adapt.
you when you go, all people of that society, you adapt from that land.
Hata kama ulienda mzuri, una adapt.
Even if you weren't good, you'll adapt from that land.
Sasa hii nchi ya Yeriko ilikuwa there is no way, hata kama umezaliwa na kitu kikubwa, hata kama umezaliwa una kipawa, hata kama umezaliwa kwenye mpango na mkakati wa kimungu, lakini ukitokea Yeriko lazima uwe na bahati mbaya, lazima uwe na tabia mbaya, uvute bangi, uwe kahaba.
Now, the land of Jericho, there was no way, even if you're born with something great, even if you're born with a gift, but you're born in a plan and godly strategies. But when you appear in Jericho, you must have bad luck. You must smoke weed, be a prostitute.
Kama ni mtoto wa kike unakuwa kahaba. Huyu mama anatajwa kama kahaba.
This woman is mentioned as a prostitute.
Amina.
Amen.
Nataka nikupitishe hapo.
I want you to go through it.
Tukiangalia mji mwingine, nitarudi hapo.
When we look at another city, I go there.
Mji mwingine unaitwa mji wa Samaria.
It's called the city of Samaria.
Fikiria mhubiri mkubwa wa kimataifa, mhubiri mkubwa ambaye anaweza kuvuta mji, is an apostle.
A great preacher that's international. A great preacher that can attract the city, and it's an apostle.
Come on, glory. Si kama kuna mtu unanielewa?
I don't know if somebody understands me.
Huyu ana neema ya uinjilisti, is an evangelist, is an apostle.
He has the grace of evangelism. He's an apostle.
Lakini angalia nature ya udongo wake, nature ya asili imemfanya yule binti kuwa kahaba.
But look, the nature of his soil, the nature makes that lady to be a prostitute.
Ana wanaume watano na aliye naye sio wa kwake, ni mwanaume wa mtu, lakini ndani yake amebeba asili ya huduma ya Mungu, amebeba evangelism, is an apostle.
She has 5 men, and the one she has is not hers, is someone's husband. But within her, she carries the origin of the ministry of God. She carries the real blessing, an apostle.
Come on, glory.
Glory.
Alipokutana na Yesu Kristo
When she met Jesus Christ at the well, say, give me water to drink.
kisimani, akamwambia nipe maji ninywe. Baada ya Yesu kumdeliver, akamfungua, akatoka kwenye lile kifungo cha nchi.
After Jesus delivered and delivered her and came out of that bondage of the land, and that
Yule mwanamke anamwambia nikufuata, akamwambia hapana, usifuatane naye. Yule mwanamke alienda kwenye mji wa Samaria, akahubiri Samaria nzima.
woman went to the city of Samaria, and she preached in whole Samaria.
Hebu you can imagine, Samaria nzima.
In whole Samaria.
Lakini kumbe kilichokuwa kinamwathiri ni roho iliyokuwa kwenye ile ardhi.
What affected her is the spirit that was in that land.
Samaria nzima akaikusanya.
The whole of Samaria.
Nitakuja nakupa hints.
I'm giving you the hints, the origin of the land.
Asili ya ardhi. Huyu mwanamke anajulikana ni mwanamke wa ovyo.
That was a random woman.
Anaishi kwenye maisha yake, lakini ni mtu wa kuchukua waume za watu, analala na wanaume ovyo.
She lived with a life, but one that took people's husband.
Lakini kumbe ndani yake amebeba utume, amebeba utumishi, amebeba ushawishi.
But within her, she was carrying apostle. She was carrying ministry. She was carrying convincing power.
Baada ya kuwa delivered with Jesus Christ, anamshangaza Yesu.
After being delivered by Jesus Christ, and she amazes Jesus
Hakutumia injili, anasema njooni muone.
and says, come and see.
Wewe unafikiria hayo maneno mawili yana manake baada ya roho kuondoka ndani ya kinywa chake.
You think those two words? After the Spirit living within the lips, listen.
Naomba unisikize vizuri kama hata ni mtumishi. Na Biblia inasema baada ya kuwa delivered amekutana na Yesu, manake kinywa chake kilibadilishwa.
The Bible says after she was delivered and met Jesus, it means her to lips were changed.
Alipobadilishwa alitumia maneno machache tu.
When she was changed, she used few words.
Njooni muone aliyeniambia mambo yangu yote.
Come and see what that he told me of all my things, and people followed her.
Watu wanamfuata. Wewe unafikiri huo mvuto ulikuwa unavutwa na nini?
Do you think that attraction? That attraction, what is it for?
Ulikuwa unavutwa na nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa imemtoa kwenye vifungo yule mwanamke.
It was attracted by the power of God that took her out of boundary and said, come and see.
Akiwaambia njooni muone, watu wanamsikiliza, wanasahau ukahaba wake, wanasahau kuchukua wanaume wa wenzake, wanasahau mateso yake, wanasahau uzinzi wake, bali wanasema hebu twende, twende.
People listen to her, and they forgot the prostitution. They forgot to take people's husbands. They forgot the affliction. They forgot the prostitution. And say, let's go.
Mwanzoni alikuwa akiongea hawamsikilizi, lakini this time around, baada ya kufunguliwa vifungo vya ardhi, anawaambia njooni muone aliyeniambia mambo yangu yote.
In the beginning, when she talked, they didn't listen to her. But this time around, after being delivered of the land curse, they say, come and see. The one that told me of all my matters, and people went, people went.
Watu wanaenda, watu wanaenda. Nataka nikwambie kuna mambo unahangaika nayo miaka 5.
I want to tell you, there are things you struggle with 5 years.
Kuna vitu unahangaika navyo tangu umezaliwa.
There are things you struggle with since you're born.
Kuna mambo unatamani uyavute, lakini hayaji, hayaji.
There are things that you desire to cross, but they don't come. They don't come.
Nataka nikwambie mchana wa leo, kitendo cha kufunguliwa kwenye roho ya asili ya nchi yako, hautatumia nguvu kubwa.
I want to tell you this too. The act of being delivered from the spirit of the origin of your land. You won't use great strength and say, come and see my business.
Utaambia njooni muone biashara yangu, njooni muone wokovu wangu, njooni muone.
Come and see my salvation. Come and see.
Amina.
Hallelujah.
Sikuna mtu unanielewa?
I don't know if somebody understands me.
Ngoja nikupe kitu kingine, ngoja nikupe kingine, nikupe nyingine.
Let me give you something else. Should I give you something else?
Nakuuliza, unaniangalia au unanisikiliza tu? Nikupe nyingine.
Should I give you something else?
Nitarudia hizo, nakupa tu point ili nisisahau mifano ya hao watu.
I'm giving you the point that I don't forget.
Nikupe nyingine.
Should I give you something else?
Nikupe nyingine wewe. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwingine ni kichaa.
Another person was mad.
Mwambie jirani yako kichaa.
Say a mad one.
Mwambie uliwahi kusikia apostle kichaa?
You had the apostle that is mad.
Apostle anapagawa na mapepo.
The apostle that is confused of demons.
Apostle amefungwa na nguvu za giza.
The apostle is bound by the powers of darkness.
Apostle anajichana chana.
The apostle that tears himself apart.
Apostle anafungwa minyororo anakata.
The apostle that is in chains and he cuts them off.
Lakini ndani yake ni apostle.
But within them, they're apostles.
Ndani yake amebeba apostolic, lakini amefungwa na nchi.
Within them, they are carrying the apostolic ministry. But they're bound by the land.
Amefungwa na nchi.
They are bound by the land.
Oh my God. Yesu akawa yuko na wanafunzi wake.
And Jesus was with his disciples.
Akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
And he told them, let us cross the shore to go to the land of the Galatians.
Twende kwenye nchi ya Wagerasi. Nchi ya nini? Ya Wagerasi. Kwa mara ya kwanza wanafunzi wanamwambia Yesu, wewe huoni kitu sisi kuangamia?
For the first time, the disciples said, Jesus, how come you don't say something for us to be destructed?
Nchi ya Wagerasi ilikuwa kando kando ya baada ya bahari.
The land of the Galatians was aside of the sea
Bahari Tebera.
and the sea Tiberia.
Tiberia. Fikiria, nataka nikusaidie kitu kimoja.
I want to help you with one thing.
Wale watu walikuwa wanapambana na roho ambao hawajui.
Those people were battling with a spirit that they don't know.
Kumbuka bahari Tiberia ndo ziwa Galilaya na ni mto Jordan.
The sea Tiberia. It was Lake Galilee and the river Jordan.
Shika, Mungu akupe neema tu uende Israeli.
God give you grace that we go to Israel.
Ili nikakupeleke pale uone. Unajua kule nikifika kwenye mji wa Israeli kama home, mitaa yale pale Kapernaumu pale Yesu anazaliwa pale, tulikuwa tunapita zamani hizo.
That I take you there and you see. When I'm in the city of Israel, it's like at home. And Jesus was born there back then.
Kwa nitakupeleka kwetu, nitakutembeza kwenye ardhi ya kwetu.
So I'll take you to a place and I'll make you walk around our land.
Haleluya.
Hallelujah.
Bahari Tiberia
The sea Tiberia.
ndio ziwa Galilaya.
It was Lake Galilee.
Ndio mto Jordan umepita pale.
It was River Jordan that passed there.
Kwa hiyo ile bahari Tiberia, ziwa Galilaya, mto Jordan, maji yake yote yanachanganyika.
So the sea Tiberia and the Lake Galilee, the River Jordan, and it all mixes.
Maana Yesu alikuwa anapambana na spirit tatu.
Jesus battled with three spirits.
Anapambana na marine spirit ya mto, marine spirit ya bahari, marine spirit ya ziwa.
He battled with the marine spirits of the river, marine spirits of the sea, marine spirits of the lake.
Anamwambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
And he said, let us cross ashore.
Tuvuke.
Let us cross.
Nataka nikwambie kuna watu hadi mvuke kimaisha.
I want to tell you, there are people until you cross in life.
Kuna roho ya mto kwenu.
There is the spirit of the river in your place.
Kuna roho ya ziwa kwenu.
There is a spirit of the lake to your place.
Kuna roho ya bahari.
There is a spirit of the river.
Mikoa mingi kama kwenu hakuna maziwa makubwa, basi kuna bahari jirani.
A lot of regions. If there are no great lakes, there is a sea aside.
Kama hakuna bahari kuna mito.
If not that, a river.
Asilimia kubwa ya mikoa mingi ya Tanzania majirani mmepakana na mito.
A great percent of the regions in Tanzania, and you're nearby the rivers.
Mto Kagera kanda ya ziwa yote.
River Kagera in all the lakes zone, Ruvu and Pwani.
Mto Ruvu pwani. Kule ukienda kaskazini kuna mito kule, milima Kilimanjaro.
When you go to the north, there is Mount Kilimanjaro, the Ruvu Lake,
Ziwa Ruvu, si mto Ruvu, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, ziwa Victoria.
Lake Nyasa, Lake Victoria.
Yaani lazima kuna mahali tu kuna ziwa Singida pale, kuna ziwa fulani pale katikati.
There is a place.
Angalia mambo unayokutana nayo.
Look at the things that you come across.
Kuna namna imepita. Yesu anambia tuvuke mpaka ng'ambo.
There is a means that it passed. And Jesus said, let us cross ashore.
Amen.
Sasa ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu.
Let me show you an amazing thing.
Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 26.
Tulia kwanza hapa, watu niwape madini. Amen. Yesu alipovuka wamefika Gerasi, mji wa Gerasi.
When Jesus crossed and they were in Galilee,
Wanakutana na mtu kichaa.
they met with someone that was crazy.
Mwambie jirani yako kichaa.
Someone that was crazy.
Mwambie jirani yako apostle kichaa.
An apostle that was crazy.
Biblia inasema amefungwa.
The Bible says was bound.
Anafungwa minyororo na kata. Alikuwa makaburini, akiishi makaburini, anajikatakata kwa nyembe.
Bound with chains. And they were in the graves, living in the graves, cutting themselves with razors.
Kila mtu amejaribu kumfunga imeshindikana.
Every time they tried to cross, it failed.
Lakini maneno anayoongea, kumbe shida ya yule apostle alikuwa amebeba kitu kikubwa.
But the words that they talk, the problem of that apostle, he was carrying something great.
Ndo apostle wa mji mzima.
He is the apostle of the whole city.
Lakini mbaya, amezaliwa kwenye ardhi haikubali kubeba mafuta ya apostolic, haikubali kubeba mafuta ya utumishi, haikubali kubeba kiwango cha nyota ambayo anayo yule ndugu.
But he was born in the land that doesn't accept to carry the apostolic anointing. It doesn't accept to carry the ministry anointing. It didn't accept to carry the level of the star that that person had.
Kwa hiyo vita yake na mapambano yake
So his battle and wrestling, it caused the relative to be attacked by demons and to be confused.
yakasababisha ndugu kuvamiwa na mapepo, akawa kichaa. Nataka nikwambie kuna watu wanakufa kwa sababu wamekosa wa kuwaombea kutokana na kile walichokibeba.
I want to tell you that people that die because the black want to pray for them, that what they're carrying, the devil attacks it until they die.
Shetani anakipiga mpaka wanauawa. Kuna watu wamekuwa wavuta bangi, lakini chanzo cha bangi ni kile walichokibeba ndani yao.
There are people that smoke weed, but the source of weed, what they are carrying within them.
Kuna watu wamekuwa makahaba, lakini baada ya ukahaba wao walitakiwa kuwa watumishi wa Mungu.
There are people that are prostitutes, but after their prostitution, they were supposed to be ministers of God.
Ma CEO
The CEOs,
wamebeba vitu vikubwa, lakini ardhi ya walikozaliwa haisapoti vile walivyovibeba.
they are carrying great things. But the land of where they were born, it doesn't support what they are carrying.
Badala yake inapigana na vile walivyovibeba, inapigana na zile karama ndani yao.
Instead, it fights with what they are carrying. It fights with the gifts within them.
Yule ndugu
That man,
anapomuona Yesu kwa mbali, anamwambia maneno ya kwanza yafuatayo: tuna nini na wewe mwana wa Mungu?
when he saw Jesus afar, he says the first following words. What do you have with you, Son of God?
Tafsiri yake ni nini?
What is the interpretation?
Kwamba Yesu, tumeanza kukuzuia tangu huko kule, tumeleta upepo, lakini unang'ang'ana kuja huku.
That Jesus, we've started blocking you since you're there. We've brought the wind, but you're still holding on to come here.
Tuna nini? Unaona anamuuliza tuna nini na wewe?
Says, what do you have with us?
Maana yake sio hapa amekuja, maana yake tumeshapambana sana na wewe, usije kumfungua huyu ndugu.
It means not here that you've come. We have wrestled with you not to come and deliver this one.
Wewe tuna nini na wewe?
What do we have with you?
Tunakusihi usituhukumu.
We plead, do not judge us.
Biblia inasema wala usitutoe kwenye nchi ile.
The Bible says, do not take us out of that land.
Wala usitutoe kwenye nchi ile.
Do not take us out of that land.
Unaona haya mapepo yanasema basi sawa, mfungue huyu mtu, lakini sisi usitutoe kwenye nchi yetu, usitutoe kwenye nchi ile.
Those demons, they say it's okay. Deliver this person, but don't take us out of this land. Do not take us out of that land.
Sisi ni wa hapa, sisi ni wenyeji wa nchi, sisi tumeshazoea kuishi hapa na tunasubiri yeyote anayezaliwa tofauti na wote walioko hapa tunamkamata.
We are of this place. We are inhabitants of the land. We are used to stay here. And we're waiting for anyone that is born outside those who are here. And we grab them.
Yesu baada ya kumfungua yule ndugu akapona.
Jesus, after delivering that man, and he was healed, the Bible says the whole city was astonished.
Biblia inasema mji wote wakastaajabu. Yule mtu Biblia inasema akataka kufuatana na Yesu.
And it said that person wanted to follow Jesus.
Yesu anamwambia juu ya huduma yake, anamwambia rudi kwenye nchi yako ukaihubiri Injili.
And Jesus tells him upon his ministry. He says, go back to your land and you preach the gospel.
Kuna watu mkitolewa kwenye vifungo, wewe kwenye huo mkoa uliokimbia unatakiwa urudi ukajenge kiwanda cha juisi, ukajenge kiwanda cha kuchakata kahawa, ukajenge kiwanda cha kufunga mipunga na kutengeneza kiwanda cha sukari.
There are people that are taken out of bondage. In the region you've run away from, you are supposed to go back into that factory of juice, and you get a factory to make up coffee. You get a factory to make up wheat and sugar.
Anamwambia rudi kwenye nchi yako ukahubiri injili.
Tells him, go back to your city and preach the gospel.
Hayo maneno yananishtua sana.
Those words astonished me.
Kwa hiyo kumbe huyu, hawa watu walishajua ni kichaa.
This one, these people knew that he was mad, but it's an apostle.
Kumbe huyu ni apostle. Kumbe huyu ni mhubiri wa injili.
It's a preacher of the gospel.
Na Biblia inasema akahubiri injili katika mji wote.
He said he preached the gospel in the whole city.
Mji wote.
The whole city.
Aliyekuwa anakaa makaburini, anajichanachana na nyembe, wakimfunga minyororo na kamba anakata.
That he was staying in the grave. He teared himself with razors. And they bound him with chains and ropes and cattle.
Lakini kumbe ndani yake ni mhubiri wa injili.
But within him was a preacher of the gospel.
Ndani yake amebeba mafuta ya Mungu.
Within him was carrying the anointing of God.
Ndani yake is an apostle. Nataka nikwambie wewe ulipo hapo, kuna kitu kikubwa kiko ndani yako.
I want to tell you where you are, there is something great within you.
Kuna kitu kikubwa kiko ndani yako.
There is something great within this year.
Nataka nikwambie una kitu kikubwa ndani yako.
I want to tell you, there is something great
Amen.
Na hiyo vita unayokutana nayo ni kwa sababu ya kile ulichokibeba wewe.
within you. And that battle that you come across, what you are carrying, they deliver you of your bondages and take you out of the nature of
Kana kufungua vifungo vyako na kutoa kwenye asili ya nchi yako, na
Amen.
your land. I return the gift and your
irudisha karama na vipawa vyako.
Amen.
talents.
Wewe sio wa kawaida.
You are not ordinary. Hallelujah.
Jamani. Mwe. Kumbe kuna watu mko hapa mnaonekana ni oppressed, mnaonekana mna matatizo, mnaonekana ni watu wa ajabu kwenye jamii, lakini kumbe ndani yenu, ndani yenu, ndani yenu, ndani yenu mmebeba vitu vikubwa, mmebeba huduma kubwa, mmebeba neema kubwa, mmebeba vipawa vikubwa, mmebeba idea kubwa, mmebeba maono makubwa, lakini shida ni nchi yako.
There are people that are here. You are seeing hopeless. You are saying you have problems. You are saying you're strange people in your society. Within you, within you, within you, within you, you are carrying great things. You are carrying great ministry. You are carrying great grace. You are carrying great ideas. You are carrying great visions. But the problem is your land.
Apostle kawa kichaa.
An apostle has become a madman.
Apostle anajikatakata na nyembe.
An apostle cuts off himself with a razor.
Apostle anafungwa minyororo na kata.
An apostle is bound with chains.
Lakini kumbe ndo alikuwa apostle wa mji ule.
But he was apostle of that city.
Lakini shida ni moja.
There is a single problem.
Alikuwa amebeba kitu kikubwa kuliko ardhi inachotakiwa kubeba.
He was carrying great thing in that land that was carried.
Kwa hiyo akawa possessed.
So he became possessed.
Akawa possessed.
He became possessed.
Who knows? Inawezekana ugumu wa maisha yako, you are possessed.
It may be the hardness of your life, you're possessed.
Hujanisikia eh? Sio tusi.
It's not an insult.
Sio kwamba nakudhihaki.
Not that I mock you.
Inawezekana maisha yako magumu hayo, you are possessed.
It may be your hard life. You are possessed.
Kuna mapepo ya unakoishi hapo.
There are demons of where you live.
Kuna mapepo ya hiyo ofisi yako.
There are demons in that office.
Kuna mapepo ya ulikozaliwa.
There are demons of where you're born.
Yanakuingia kukiharibu na kusababisha kisitokee kile ulichozaliwa nacho ulichokibeba.
They get into you to destroy you and cause it not to appear what you're clothed here.
Iwe inawezekana ama iwezekani, kwa jina la Yesu lazima nikutoe kwenye asili ya hiyo nchi.
If it is possible or not. In the name of Jesus, take you out of the nature of the land.
Ulichokibeba lazima kitoke, kimanifest.
What you're carrying, it must come out and manifest.
Amen.
Wewe usiyetaka kitokee, kaa shangaa, endelea kuwa kichaa, kaa makaburini ujichanechane.
You that doesn't want to appear, just settle. Continue to be foolish and stay in the graves and tear yourself.
Mimi nimechoka kukaa makaburini kujichana chana.
I'm tired of staying in the grave and tearing myself.
Nataka nikwambie, lazima Yesu avuke aje kwenye mji wangu wa Wagerasi, anifungue vifungo vyangu, nami niwe no prophet wa taifa hili,
I want to tell you, Jesus must cross and come to your city of the Gerasenes and deliver me of my bondages. And I shall be the prophet of
Amen.
prophet wa East Africa,
this nation, prophet of East Africa,
Amen.
prophet wa all nations.
prophet of the whole nations.
Amen.
Hallelujah.
Nilichokibeba,
What I'm carrying,
ardhi yangu inaweza ikawa ndo inakipiga, inakiharibu.
my land, it may be attacking it and destroying it.
Mimi najiulizaga maswali mengi.
I ask myself a lot of questions.
Kwa nini nikitokaga tu Tanzania, nikienda tu nje ya Dar es Salaam, nikienda nchi yoyote kule Kenya, wengi wanajua, wengine walikuwa wanajua mimi ni Mkenya.
If I just appear in Tanzania, and then I go out of Dar es Salaam, when I go to any nation, others knew that I'm a Kenyan.
Mbona mambo makubwa yanatokea?
You see great things that happen.
Ndo Yesu Kristo akaanza kunifundisha.
And Jesus Christ started teaching me.
Akaniambia, sikiliza, soma habari ya Wagerasi.
I say, read about the Gerasenes.
Akasema, kwa nchi yangu imefungiwa mipaka, haiwezi kubeba nilicho nacho.
And my nation, the limits are shut. It cannot carry what I have.
Kwa badala yake ardhi inapigana na nilichokibeba, ili niwe same, niwe sawasawa na viwango vinavyotakiwa kubebwa kwenye hiyo ardhi.
So instead, the land fights with what I'm carrying. That it can be the same with the levels that are supposed to be carried in that land.
Wangapi washafanya kazi kwenye town road?
How many have worked in town roads?
Kama gari lako lina uzito fulani, mzani fulani hauruhusiwi kubeba au kupita kwenye huo mzani.
If your car is set in weight, you are not allowed to pass through that scale.
Nakwambia huu mzani wa magari madogo, Ili gari huu mzani uko chini ya kiwango na mzani unafungwa kwenye ardhi.
You know that it's of more vehicles. And the scale is in the land.
Gari linapita pale.
And the car passes there.
Kwa hiyo kuna ardhi mzani wake hauwezi kubeba uzito wa kipawa ulicho nacho.
So there is a land that is scale cannot carry the happiness of the gift that you have.
Mzani wake hauwezi kubeba uzito wa huduma yako.
It cannot carry the heaviness of your ministry.
Mzani wake hauwezi kubeba uzito wa nyota yako ulio nayo.
Its scale cannot carry the heaviness of your star that you have.
Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima ukutane na Yesu akubadilishie mzani ili mzani ukubebe wewe.
That you prosper, you must meet Jesus. That it changes the scale. That the scale carries you.
Amina. Hello?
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 Aina ya nchi inayopiga watu.
The type of land that attacks its people.
Niko pamoja na wewe.
Are we together?
Aina ya nchi inayopiga watu, inayopiga watu wake.
The type of land that attacks.
Na hii nataka nikwambie ndio vita kubwa tulionayo.
I want to tell you, it's the greatest battle that we have.
Mifumo ya maisha yetu inaharibika kutokana na asili ya ardhi tuliyozaliwa,
The systems of our lives are destroyed according to the nature of the land that we are born in,
sio ulikohamia.
not where you have shifted in.
Kuna mawasiliano kati ya unakoishi na ulikozaliwa.
There is communication between where you live and where you are born. 2025.
Yesu alete mizani ya kubeba kile ulichokibeba wewe.
Jesus, give me the scale to carry what you are carrying.
Naomba tena ardhi isipigane na huduma yako kwa jina la Yesu.
The land shouldn't fight your ministry in the name of Jesus.
Asili yoyote inayokurudisha nyuma ianguke chini kwa jina la Yesu.
Any origin that takes you back should fall down in the name of Jesus.
Kile ulichoitiwa, kile ulichozaliwa nacho, ninakiombea kiinuke, kifanikiwe, kiinuke juu.
What you are called for, what you are born with, I pray for it to rise and prosper, to rise up.
Naomba kiinuke juu kwa jina la Yesu.
It to rise up in the name of Jesus.
Kiinuke juu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
It to rise up in the name of Jesus Christ that's alive.
No, mwambie jirani yako enough is enough.
Tell your neighbor enough is enough.
Sikiliza niwaambie. Katika hayo matatu niliyosema, Yesu akikufungua, nataka nirudie.
When Jesus delivers you,
Yesu akikufungua,
when Jesus delivers you,
wewe sio wa kawaida.
you're not ordinary.
Nasema ishara zote unaziona, wengine mpaka kwenye ndoto.
You see all the signs, others in dreams.
Amen. Wengine mpaka watu wanakusemea, sisi tulijua mama wewe ni balozi.
Amen. Others even people speak for you. I didn't know that you're an ambassador.
Unajiuliza, Mwingine anakuja anasema, tulijua kaka ile V8 ni yako ile.
You see, we knew that your team,
Tulijua wewe umekula tai. Unasema tulijua wewe ndio unamiliki hapa.
see, we knew that you're owning this place.
Hizo ni ishara.
Those are signs.
Watu hawawezi kuita mbuyu alafu wakauita mpapai.
People cannot call a baobab tree and call it a pawpaw tree.
Kama watu wanakuambia tulijua wewe ndio kiongozi wa hapa, maanake ndivyo ulivyo, ila umekuwa katika nchi ya Wagerasi.
If people say, we knew that you're the leader here, it means that's how you are. But you're in the land of the Gerasenes.
Tulijua mama wewe ndo CEO wa hapa, maanake ndivyo ulivyo, lakini umechukuliwa katika nchi ya Wagerasi na unakaa makaburini, unajichanachana, unakata minyororo, umekuwa possessed.
We knew that you're the CEO of this place. It means that's how you are. But you're taken in the land of the Gerasenes. And you stay in the graves and tear yourself apart. And you're possessed.
Baba, tulifikiri wewe ndo unamiliki hapa pote, hii Mlimani City wewe ni body.
We thought that you possess all this place.
Wewe ndo body member hii Mlimani City yote.
We thought that you're a board member of the whole Mlimani City.
Unasema maana yake vile watu wanavyokuona ndivyo ulivyo, ila sasa umekuwa possessed.
It means the way people see you, that's how you are. But you're possessed.
Maana yake ardhi ya ulikozaliwa inakataa kubeba kile cha kwako.
It means the land where you're born, it refuses to carry what yours.
Ukitoka hapo mwambie Yesu, nifungue kama ulivyomfungua yule mtu kwenye mji wa Wagerasi.
When you come out and say, Jesus, deliver me as you deliver that person in the city of the Gerasenes.
Maana yake mimi nafaa kuwa mmiliki kama hii Mlimani City hii.
It means that I'm fit to be an owner of Mlimani City.
Wangapi huko hapo unasema baba, mi watu wananipaga vitu sio vyangu.
How many are here and say, Father, people give me things.
Yaani wakinionaga wanani expect, yani wananipa vyeo hata sijawahi kuviwaza.
When they see me, they expect. And they give me status that I've never thought of.
Wangapi? Inua mkono wako kama uliwahi kukutana na hiyo hali. Kuna watu wananiitaga sijui nani.
There are people that call me
Wanasema, unashangaa, mama mchungaji shikamo.
the pastor's wife. You greet me as a pastor's wife.
Kumbe hata uchungaji huna.
And you don't even have the ministry of a pastor.
Mume wako ndo yani hata wokovu hajui.
And your husband doesn't even know salvation.
Lakini wakikuona wanasema mama mchungaji.
When they see you, they say, the pastor's wife.
Mama mchungaji.
Pastor's wife.
Ukisema hivi huu mama mchungaji nautolea wapi?
You say, how am I a pastor's wife?
Maana sijaolewa, lakini hata mchumba niliye naye mwenyewe tu.
I'm not married. Even the spouse that I have,
Swala la uchungaji ni maji na mafuta.
the matter of being a pastor is water and oil.
Sikiza nikwambie, hicho wanachokuita mama mchungaji ndivyo ulivyo.
Listen, let me tell you. What they call you for a pastor's wife, that's how you are.
Lakini shida huko kwa Wagerasi.
The problem is with the Gerasenes.
Mama mchungaji, naomba unishauri.
They say, advise me as a pastor's wife.
Hao wanakuambia yani dada ukinishaurigi, unashangaa tu watu wazima mpaka kuliko umri wako wanakuja kwako wanasema, bwana tumegombana, hebu nishauri, wewe ni mdogo wangu lakini nasikia amani, hebu nishauri.
They say when you advise me, we fought, advise me. I feel peace. Advise me.
Baba ananiomba ushauri mimi. Manake wewe ni mshauri wa ajabu, una kipawa cha ajabu ndani yako, ila mji wa Wagerasi unakuchelewesha.
It means you're amazing counselor. You have a great gift within you. But the city of the Gerasenes delays you.
Muulize jirani yako, ndugu yangu,
Ask a neighbor, brethren,
wangapi wakikuonaga wanakupa vyeo vikubwa?
how many give you a great status when they see you?
Eti nauliza, wangapi wakikuonaga wanasema hivi wewe ndio fulani? Wangapi wanasema baba, mimi nikipita sehemu watu wana expect, wananionaga kama limama fulani hivi, lidada fulani, likaka fulani, libaba, limzee fulani hivi.
You see, when I pass somewhere, they see me as a certain woman and certain men,
Wananipa mavyeo makubwa, title kubwa, title kubwa kubwa.
they give me great titles.
Lakini baba, laiti wangejua mimi hata kuja hapa kama sio bajaji wangu ambaye napandaga namlipa baada ya muda, leo nisingekuja kanisani.
Even me coming here, if it's not my bajaj that I pay him after time, I wouldn't have come to church.
Yaani mimi na bajaji wangu tu tunaelewana, hata kama sina hela ananipeleka nakoenda, baadaye nikipata nampa.
I have my bajaj. Even if I don't have money, take me. Then later I give it to him.
Yaani kama sio huyo bajaji wangu aliyenizoea kunipeleka hata kwa mkopo, mimi leo hata kanisani nisingepaona.
They take me even through loan. Even in church, I wouldn't see it.
Nataka nikwambie, Mungu aliye hai, 2026 maombi yangu, Mungu akufanye sawasawa na ulichopewa ndani yako.
I want to tell you, the living God, in 2026, my prayers, God to make you accordingly to what you're given within you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akufanye sawasawa na kile ulichopewa ndani yako.
God should make you what you're given and carried accordingly.
That is my prayer.
Hilo ndo ombi langu.
Hebu tuanze na Rahabu kwanza. Sura ya 6 mstari wa 12. Angalia.
Amen. Yoshua sura ya 6 mstari wa 12.
Ndio.
Biblia inasema.
Anza mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa 5.
Yoshua sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa
Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Imefungwa. Unaona? Alafu soma hapo inaendelea inasemaje?
Hapana mtu aliyetoka
Hapana mtu aliyetoka
wala hapana mtu aliyeingia.
wala aliyeingia. Angalia hiyo point.
Look at that point.
Ndio nataka uione.
I want you to see it.
Hapana mtu aliyetoka wala aliyeingia.
There is no one that got out or one that entered.
Manake ile nchi ilikuwa hauruhusiwi kuzaliwa pale, alafu ukapata opportunity hata ya scholarship ya kusoma nje.
That city, you're not allowed to be born there. Then you get an opportunity of scholarship to study abroad.
Kwa hiyo kama Mungu amekupa nyota ya kwenda nchi zingine, elimu nje ya pale, ulikuwa kuna namna unafaulu, na ukijaribu kwenda unapata kichaa.
If God has given you a star to go to other nations, education out of there, there was no means that you pass. When you try to go, you get confused.
Kwa yamkini yule kaka, yule ndugu yule, ule uapostoliki wake, neema yake, alikuwa anataka yule mama alikuwa anataka kutoka Yeriko labda.
It may be that that man, his apostle, his grace, he wanted that woman coming from Jericho.
Anasema hapana mtu aliyeingia wala aliyetoka.
Say there was no one that entered nor came in.
Manake kama mko watano, mnakaa watano hao hao, aina ile ile ya maisha, kula yenu ile ile, kuishi kwenu ile ile.
It means if you're five of you, you stay only five of you. The same type of life, the same way of eating, same type of living.
Unajua zamani kulikuwa kuna faida sana.
You know, back then, it was very beneficial.
Hii mbinu aliyokuwa ameiletaga Nyerere ilikuwa inasaidia.
The technique that Nyerere brought helped us.
Kwa nini? Kwa sababu zamani shule za sekondari walikuwa watu wanabadilishana.
Why? Secondary schools back then, people used to change each other.
Mfano umesoma Dar es Salaam ukafaulu vizuri, unachukuliwa kutoka Dar es Salaam form 1 unaenda kusoma labda Iringa Tosamaganga.
When you study in Dar es Salaam and you pass well, you are taken from Dar es Salaam form 1, and you go and study in Iringa, Tosamaganga.
Kwa ukifika Iringa ufahamu wako unakuwa umebadilika.
So when you're in Iringa, your understanding changes.
Ilikuwa ni saikolojia na ilikuwa ni kiroho.
It was psychological and spiritual.
Unakutana na watu wengine sio wa asili kwako.
You meet other people.
Kwa hiyo ile miungu ya pale mpaka ije ikunase wewe ni genius, ulishamaliza form 4.
So the gods in that place, until it grabs at your genius, you have concluded form 4.
Mpaka ije ipate data zako za kutosha kwamba huyu ni genius.
Until it gets enough data from you that this one is a genius.
Ametoka wapi? Dar es Salaam. Ile mwaka wa kwanza bado hawaelewi, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ile wanajipanga panga, wa nne umemaliza form 4 division 1.
He comes from Dar es Salaam. First year they don't understand. The second year, third year, and the fourth year they've concluded form 4.
Ukimaliza pale unatupwa Bukoba kule.
Then they are taken to Bukoba.
Wale mpaka wajipange wahaya na mizimu yao, umemaliza form 6.
After they go against ancestors, you've ended form 6.
Amina.
Au nyingine ilikuwa ni kwamba watu wanakuja kutoka nje,
Or another one it was that people came from abroad.
wanakuja kwenye mji wenu, wanasema huyu mtoto ana akili sana, tunamuomba tumsomeshe, tumsapoti, tumuadopti.
They came to your city and said, this child is intelligent. We need to take him to school and support him and adopt him.
Kitendo cha wale watu kukuchukua kiroho, walikuwa wameshakubadilishia ubini, wamekubadilishia asili.
The matter of those people taking you spiritually, they already changed your origin.
Ndio maana watu wengi waliochukuliwa na Wajerumani au mapadri wakasema huyu naomba nimsomeshe, au wazungu, hata akakusomesha, hata kama unakaa kwenu ukasomeshwa, au watu walifika mbali.
That's a lot of people that are taken by the German. Even if you take it to school and then you take it to school, they went further.
Kwani kwa sababu aligeuziwa asili, nature yake.
Because the origin was changed and the nature.
Amina.
Amen.
Lakini angalia sasa hivi elimu inavyoshuka thamani, kwamba sasa umetokea wapi?
But look, how education disvalues.
Geita Katoro. Umezaliwa Geita Katoro pale, umekuwa tete, wanakuona unatembea, umeanza kanaenda shule aka, kana akili mno aka, kanakuwa mno, mbona kanarefuka, wanakuona tu process yako, umeenda shule, kana kwaga ka kwanza aka, mizimu inasema huyu tusipomwahi huyu atatuletea shida.
You come from Geita Katoro, you were born in Geita Katoro, and then you move, and then you go to school. They see your process that you've gone to school. They say it becomes the first one. They say this one, if you're not early, bring a problem for us.
Umemaliza la saba pale Katoro, umeanza form 1, wanakuona na kasketi unaenda.
You've graduated grade 7 Katoro, and you're going from 1 and you go to the skirt.
Kwa nini usipate mimba?
Why don't you conceive?
Mizimu tu inasema inachukua kijana wao mmoja, mtie mimba yule.
And I think that I tell them, just impregnate them.
Ndio form 2, ndio form 3. Mimba pu.
In form 2 or form 3.
Akili zimeishia hapo.
And the mind ended there.
Lakini ungetoka pale la saba ukaenda form 4, mpaka mipango ya kutiwa mimba umemaliza form 4.
But you came out of in grade 7, gone to form 4. And the plans to be impregnated, you've concluded form 4.
Umefanikiwa pale umemaliza
You've succeeded and graduated there.
la saba, umeanza form 1, form 4 umemaliza. Amefaulu form 6, yuko hapa hapa.
It says graduated from 6 and is still here.
Yaani kama hata kijijini hawakuhesabu kama msomi.
They don't count you as a scholar in the village.
Yaani hata kijiji hakikuoni kama we ni msomi.
And they don't even see you as a scholar in the village.
Unatoka nyumbani kuanzia la kwanza unarudi nyumbani la pili.
You come out of home from grade 1 and go back home.
Hujawahi kuwaacha watu wa nyumbani wakakumisi ukarudi.
You've never left people at home to miss you and go back.
Uko form 5
You're in form 5.
unaenda kuchota maji na watoto wa form 1.
You fetch water with form 1 students.
Umemaliza form huyu amemaliza form 6 kabisa.
You conclude form 6.
Sasa hivi wanaenda mbali na vyuo wanatupelekea. Unaona wanajenga chuo Bukoba si wapi. Kwa unamaliza hapo na chuo kikuu uko hapo.
You conclude, then there's the university there.
Unamaliza na kazi unapangiwa hapo TANROADS au Muasa
You conclude and you get the work there at Talons.
au shule jirani hapo ndo mwalimu.
Or in a nearby school and you're a teacher.
Wewe unamchapa mwanangu, unajua mimi nilikuleleaga wewe. Unamchapa. Yaani unajifanya wewe ndo msomi hapa kijijini kizima. Na wewe ndo mwalimu hapo dutu hapo.
And you're the teacher there.
Yaani wewe na wanakijiji mnafanana, mnapiga kisukuma tu darasani.
You and the village members are the same, and you just speak the same language in school.
Mwayo nini wewe hebu nampitia mwanao hapo, amechelewa mno. Mwalimu anapitia mwanafunzi nyumba. Kwa sababu ni majirani, mko humo humo.
Because your neighbors are just the education cannot go with glory.
Elimu haiwezi kuchanua. Come on glory. Hallelujah. Asili inaharibu.
The origin, and you destroy it.
Mimi nataka utoke. Na Biblia inasema mji ulikuwa umefungwa sana.
The Bible says the city was bound.
Hakuna aliyeingia wala aliyetoka.
There's no one that got in or anyone that came out.
Kwa hiyo hata kama kuna mtu huko ni mtu wa kabila lingine, ni mtu wa jamii lingine, hawezi kuingia hapo kukuoa wewe akupeleke mjini.
Even if there's someone there, they're one of a certain tribe, one of a certain society, cannot enter there. To take you into the city.
Manake wale wasukuma wale wa usukuma mkokoteni waendesha baiskeli ndio huyo huyo anakuambia, japokuwa umesoma sana, mimi sijasoma, nakuchukua tu na ng'ombe.
It means those same people, those drive the bicycle. Say though you have studied, and say you've taken the cow.
Kwa unaolewa pale pale.
So you're married right there.
Hamna anayeingia wala kutoka. Unazaa vitoto pale pale.
You bear children right there.
Hata mume wako hajasoma, wewe umesoma, anakuambia, toa elimu yako hapa.
And your husband hasn't studied, you studied.
Mimi si nimekuona hapa unakulia hapa.
And say, stay with your education here.
Mimi ni mume wako. Kwa hiyo maisha yote, hiki ni kifungo kibaya.
The whole life, this is a bad boundary.
No exposure.
There is no exposure.
Hauwezi kutoka wala hakuna mtu wa kuingia.
You cannot go out, and there's no one that gets in.
Maana no scholarship yoyote.
It means there's no scholarship.
Ndio mji wa Yeriko ulivyokuwa.
And that's how the city of Jericho was.
Kwa hiyo watu wanafanya uovu.
And people were sinning.
Ndio maana wakawa makahaba, lakini asili yao sio ukahaba.
That's why they were prostitutes with the origin of prostitution.
Mimi nakuombea Mungu akutoe.
I pray for you. God take you out.
Mungu akuletee watu waje kwenye mji.
God bring people for you to come into the city.
Huo mlango uliofunga watu wa nje wasiingie, leo naufungua watu wa nje waingie.
The door that is closed, people outside cannot get in. I open up for people outside to get in.
Amen.
Mimi nadhani kuna namna hata hapa inabidi nipige maombi.
I think there's a means here. I'm supposed to get into prayers.
Mimi ndo mhubiri wa mwanzoni mwanzoni. Watu wanakuja kutoka Kenya, wanakuja, jamani bendera ona.
I'm the first preacher. People from Kenya, and
Asili ya nchi kasema wewe hatusupportigi hayo.
they say you don't support that.
Hawataki kuja.
You're not supposed to come.
Sasa nimeshtuka. Waswahili wanasema ngastuka.
Now I've awakened up.
2026.
In 2026,
Wewe unayetaka kuwa roko mbaki wenyewe wenyewe. Aidha mchague.
you that wants to be a local prophet, you open up the door for me to go or I live and go.
Mnifungulie mlango waje au mimi niondoke niende. Mchague. Mruhusu mataifa yaje au mimi nitoke.
You allow nations to come or I should come out.
Mimi sitakubali kuwa kama Yeriko, hakuna anayeingia wala kutoka.
I won't accept to be like Jericho. No one goes in and comes out.
Mimi nitatoka Bwana.
I'll go out.
Nasemaje? Nitafanyaje? Kwa eza muombe, wakija sitoki.
So it's either you pray when they come, I won't come out.
Manake tayari wanaingia. Yeriko anasema ilikuwa imefungwa sana, hakuna aliyeingia wala.
It says it was bowed. There was no one that got in or came out.
Na wewe nakuombea utoke na waingie pia.
I pray for you that you come out and they get in.
Sio utoke Omega. Unajua usichanganye mafaili.
Not that you come out of Omega.
Sasa baba amesema tutoke, kwa hiyo naona hapa nianzishe ka kitu fulani. Nataka nikwambie utapigwa huko, utakunjwa. Si baba alisema tutoke, ndio nimeanza sasa. Ndio nimeanza na mimi kutoka. Utoke, utoke. Utoke uende wapi?
Where should you go out?
Tunatoka wote. Yaani wewe utambuliki kwa habari ya kutoka, na itambulika kutoka ni mimi. Kwa hiyo inabidi unifuate mimi kama ninavyomfuata Yesu.
Yeah.
Amen.
Amina.
Amina.
Wewe unatakiwa kuniombea mimi nikitoka na wewe uko hapa.
You're supposed to pray for me when I come out and you're here.
Kutoka kwangu ndo kutoka kwako, kurudi kwangu ndo kurudi kwako.
Me coming out is you coming out. Me coming in is you coming back.
Utoke mwenyewe uende wapi? Utakutana na Wagerasi huko, utakuwa kichaa aposto, utakuwa kichaa, sio aposto huyu. Utaenda utapiga ngome huko, ngome itageuka.
You go and attack strongholds and they'll turn.
Sikia ndugu. Soma mstari wa pili pale.
Biblia inasema Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mara moja.
Akamwambia Yoshua, tazama mkono wako.
Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Watapiga. Ndio. Ndio.
Kisha itakuwa atakapozipiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakapoisikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka pale pale, na hao watapanda, na kila mtu akielekea mbele kukabili.
Ndio. Ndio.
Amen.
Umeona? Kwa unaona yalikuwa yanatolewa maelekezo ya kuangusha.
You see instructions we give to bring it down.
Huko mbele utasoma Biblia inasema baada ya tukio hilo
It says after that action, that's when Joshua and the children of Israel, and they kept Rahab.
Joshua na wana wa Israeli wakamhifadhi Rahabu. Na Biblia inasema Rahabu akakaa katika Israeli hata leo.
And the Bible says Rahab stayed in Israel till today.
Kuna watu mkitoka kwenu,
There are people when you come out of your place,
ukitoka kwenye hilo eneo
when you come out of your place and you come out, I want to tell you your life will change.
ukatoka, nataka nikwambie maisha yako ndio yanabadilika. Kuna watu wanang'ang'ania eneo.
There are people that hold on to a place.
Sikiza, ukikaa sehemu moja miaka 10, 5, mfano 10, hauoni mabadiliko yoyote.
When you stay to one place 10 or 5 years, for example 10, you don't see any transformation.
Toka hapo.
Come out of that place.
Hata kama umejenga, modify, pangisha watu.
Even if you've built a house, modify it and rent it.
Hapo sio kwako.
That's not your place.
Hamia kwingine.
Shift to another place.
Mwanzoni unaona palikupokea, palikupenda, lakini unagundua sasa baadaye ni kama wamekuzidi nguvu ya kile ulichokibeba, kwa sababu kadri unavyokuja kanisani una activate kile kitu chako kilichoko ndani yako.
In the beginning, it welcomed you. It liked you. But you recognize later, it's like it's more powerful than you. The more you come to church, you activate what is within you.
Kwa kadri kitu chako kinavyokuwa kikubwa ndani yako, ndio ile ardhi inavyozidi kufanya vita na wewe.
So the more your thing becomes great within you, the land continues to battle against you.
Sasa ile ardhi ikishashindwa kubeba, sikiliza, mbeleko ya kubeba mtoto wa miaka 2 haiwezi kumbeba mtoto wa miaka 5, 7.
Now when the land fails to carry a carrier to carry a child that is 2 years, it cannot carry a child of 5 years.
Kwa Yesu tunakuwa.
To Jesus we grow.
Kadri tunavyokuwa, zile ardhi zitashindwa kubeba kile tulicho nacho.
The more that we grow, the land will fail to carry what we have.
Kuna shangaa tu umeokoka, vitu vinaanza nini, unapambana havifunguki.
You are amazed to see that things start up. You better and they're not delivered.
Unapambana havifunguki, unapambana havifunguki.
You better and they're not delivered.
Usiendelee kung'ang'ania.
Do not go on holding on to it.
Pale tengeneza, mwambie Mungu, mtu wa Mungu baba ndio.
Make it up first.
Baba, nimekuja. Mimi naona baraka zimezidi sasa hivi.
And tell them that I have come. And you see blessings are more of it.
Mungu amenifungua, namshukuru Mungu.
God has delivered me and I thank God.
Naona upenyo, naona maisha yamebadilika.
I see breakthrough and I see life has changed.
Sasa ile ardhi niliyoanzia maisha naona imeshindwa kuzibeba zile.
The land you started with, if it failed to carry that one,
Naomba uniombee. Pale nataka nipakarabati niweke wapangaji. Mimi nataka nihamie kwenye eneo linaloendana na kile na ile baraka nilionayo.
I want to make it up and put renters here. I want to shift to a place that is according to the blessing that I have.
Nikikuombea tu utashangaa ila inafunguka. Sasa ukiipata alafu kakarabati ukakaa pale, ujue wanakumeza.
When I pray for you to be delivered,
Pata eneo, nunua.
and then if the place to go, that's what you see.
Ndio maana unaona vijana wengi wenye vipaji, ukiuliza hata viongozi wengi,
A lot of youth with gifts. When you ask of a lot of leaders,
ukija mfano Dar es Salaam, vipaji vingi unajua viko wapi?
when you come, for example, in Dar es Salaam, do you know where a lot of gifts are?
Viko Uswahilini.
They're in the interior places.
Ukienda kule Mbagala, waimbaji wa duniani kule wametoka Mbagala, wacheza mpira wazuri wametoka Mbagala, lakini wakishakuwa wameinuka, wanagundua ardhi ya Mbagala haiwezi kuwatunza tena, wanaanza kukaa Mbezi, Masaki.
When they already rise, the land of Mbagala cannot keep them. And they start to stay in Mbezi and Masaki.
Wewe uelewe hata watu wa dunia wanakuzidi hekima.
Don't you understand even the world, the people are more than of your knowledge.
Eh? Kabla hajatoka kimziki, hajatoka kimaisha, yuko Mbagala.
Before they succeed in music, they succeed in life. They're in Mbagala.
Akitoka tu anaanza kusogea.
When they succeed, they start to move.
Taambia anakaa Kinondoni, baadaye anasogea kidogo Mbezi Beach.
And then they stay in Kinondoni. And then they go again, Mbezi Beach.
Maeneo yake utashangaa Masaki, Mbezi Beach, Mbweni, huko Mbagala hapajui tena.
And then Masaki, Mbezi Beach, Mbweni. In Mbagala, they don't know it again.
Ataenda tu mara moja anatoa msaada.
And they go one place and give help.
Wanawake wote Mbagala, Mbagala, anawapa msaada, alafu anachomoka.
And then they come out.
Manake ile anga haliwezi kubeba tena alichonacho.
It means the sky cannot hold on what it has again.
Si kuna mtu unanielewa?
I don't know if somebody understands me.
Kuna mtu unanielewa?
I don't know if somebody understands me.
Eh? Njoo viongozi wa kidunia, hata wabunge au viongozi mbalimbali.
The worldly leaders, members of parliament, of various leaders, if they're not popular or ministers, they may be in their region, in the building.
Akiwa hajawa maarufu, hajawa waziri nini nani, anaweza akawa yuko mkoani kwake ni mbunge huko kijijini amejenga. Akifanikiwa tu anajenga hapo Dodoma.
When they prosper, they build it.
Akija Dar es Salaam akai Mbagala, hata kama ndo jimbo lake.
When they come to Dar es Salaam, they don't stay in Mbagala, even if it's their place.
Anaenda anakaa eneo Masaki au Mbezi Beach.
And they have a place in Masaki or Mbezi Beach.
Mbezi Beach, Masaki, Oysterbay, sasa hivi Mbweni.
In Mbezi Beach, Masaki, and Oyster Bay.
Sasa wewe umeshakuwa mkubwa, una milioni 100 plus, una 120, una milioni 200, bado unakaa sehemu ambayo tajiri wa pale ana milioni 20, 10.
Now you're already elder, and you have 100 million plus, 120, 200 million. And you still stay a place whereby the worth one there has 20 million too.
Unatakiwa uhamie sehemu ambayo mwenye milioni 100 ni mtu wa kawaida.
You are supposed to shift to a place the one with 100 million is a normal person.
Yaani unaweza ukazibeba tu kwenye mfuko unatembea nazo, wala mtu hana shida na wewe.
You can carry it in a place and walk with it. No one has a problem with you.
Niambie hapa utoke na milioni 5 umezibeba kwenye rambo Mbagala kule unapita kwenda Kigamboni, haufiki.
You come out with 5 million and you go to Mbagala and you pass going to Kigamboni. You don't even reach there.
Au una cheni ya milioni 5 kwenye shingo.
Or you have a 5 million chain on the neck.
Kuna watoto wa uswazi kule wataondoka na shingo.
There are street children that will cut off your neck.
Najaribu tu kukueleza ulimwengu wa roho ulivyo.
I'm trying to explain it to you how the spiritual realm is.
Lakini Masaki Oysterbay, mtu ana cheni ya milioni 20, milioni 10 amevaa hereni nini.
But Masaki and Oyster Bay, one has 20 million chain, 10 million.
Hakuna hata mtu anamkwapua hivi.
There's no one even that takes it off.
Hamna. Simu iPhone 17 anayo tu, anaweza kaiacha hapo.
iPhone 17. They may just leave it there.
Nenda Mbagala ile I say ule mtaji ule watafanya lolote mpaka waondoke nayo.
Go to Mbagala. See, that is capital. They'll do anything until they go with it.
Ni aina ya udongo, ni aina ya ardhi.
It's the type of soil, the type of land.
Leo ukifika Dubai, hata ukiacha hela hapo milioni 10 au dola ukazisahau dukani, utazikuta.
When you go to Dubai, even when you leave money there, 10 million or dollars in the shop, you'll find it there.
Hakuna mtu anazichukua. Madhahabu pale Dubai unakuta yapo tu, hakuna hata magrili.
Nobody takes it. The gold is just there.
Madhahabu yapo, watu wanaenda msikitini kuswali, madhahabu yapo hapo, yameachwa nje.
People go and worship there, and there's still gold.
Uza dhahabu hapo Kariakoo, uache nje tu uende kuswali, uweke tu nje uipambe hivi dhahabu.
Sell gold in Kariakoo and leave it outside. And you put it outside there.
Hali ya kiroho.
The spiritual condition.
Dubai hata usahau hela hapo utazikuta.
Even if you forget money there, you find it there.
Hakuna mtu anachukua.
There's no one that will take it.
Hata usahau simu hapo utaikuta.
Even if you forget a phone there, you find it there.
Marekani unaweza ukaacha simu kwenye mall.
In America, you may leave the phone in a mall, the biggest mall than Mlimani City, and say, go and check it at the reception.
Mall kubwa kuliko Mlimani City. Ukaenda ukaulizia, ukaambia nenda kaangalia reception kwenye kamera, utaangalia simu yako hii hapa.
Your phone is be there.
Nishangaa mwaka huu nilikuwa mwezi wa 8, nimesahau simu kwenye mall, nimeenda nimerudi. Hey, narudi naambiwa nenda reception.
I forgot my phone in the mall, and I was to go to the reception.
Nilipoenda nikakuta simu yangu, kumbe nilikuwa na vyote viko pale reception vimewekwa.
I found my phone, and it was all there.
Nikasema we, kanisani tu acha kusahau.
I said, even
Yaani kanisani sio umesahau.
in church when you forget it,
Sio tu umesahau, sio acha mall, kanisa. Eh? Kwa hiyo mnaweza kusema wezi, wezi, wezi.
you may say the spiritual condition of the land.
Hali ya kiroho ya nchi. Unajua Maana nimekuombea kuanzia sasa hivi, nimekwambia anza kutunza tone tone, hela kidogo kidogo.
Let's say pray for you from today. Start keeping bit by bit.
Mwakani hata na wewe utoke out uende Israeli, uone dunia inaendaje.
That next year you go out to Israel and you see how the world is going on and how people live in Israel.
Israeli watu wanaishije. Hawana tamaa.
They don't have lust.
Dubai ukikamatwa umeiba, hutajulikana umepelekwa wapi.
In Dubai, if you're caught that you stole, you don't be known where you'll be taken.
Hauwezi kukutana na traffic anakusumbua na kuomba buku. Nakakunja kunja hivi leseni yako, unakunja leseni na hela unampa pembeni. Hakuna traffic unakutana naye. Ukifanya kosa tu utakutana na tiketi mlangoni kwako.
There's no traffic there that you find that asking for bribe, you meet a ticket at your door.
Ukutane na huyo mtu. Hey, leo na sasa eleweka basi mzee, Krismasi babangu.
Don't meet that person. But today,
Yaani sijui kama unanielewa, kuna ardhi haiwezi kusupport ulicho nacho.
there is a land that cannot support what you have.
Badala yake utaonekana mtukutu, utaonekana huko kinyume.
Instead, you'll be seen stubborn, you'll be seen against them.
Maana kuna watu mimi hawanielewi. Wanasema huyu Rolinga huyu anahubiri mahubiri gani huyu?
There are people that don't understand me. They say, Rolinga, what teachings is he preaching?
Anaongea nini?
What is he talking?
Tu nini nini? Kwa sababu hawajanielewa, kwa sababu ardhi haijanielewa.
Because they've not understood me, because the land is not.
Sasa mwaka huu 2026 nimemuita Yesu.
Now 2026, I've called Jesus.
Nataka Yesu aikomboe hii ardhi iweze kubeba apostolic niliyo nayo, prophetic niliyo nayo.
I want Jesus to redeem this land, that it can carry the apostolic ministry, prophetic ministry that I have.
Uliza jina lako. Asili ya ardhi uliozaliwa inaweza ikapigana na kitu ulicho nacho ndani.
Tell your neighbor origin of the land that you're born in. It can fight with something that you have within. Jesus.
Hebu angalia kitabu kile cha Marko sura ya 5. Nataka niangalie Marko sura ya 5 kidogo. Sura ya 5 ya kitabu cha Marko. Nataka usome hii habari kidogo uelewe. Hebu soma kwanza sura ya 4 mstari wa 35.
Amen. Marko sura ya 4 mstari wa
Kuanzia mstari wa 35, angalia hapo.
kuanzia mstari wa 35. Biblia inasema, jioni akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Ndio. Ndio. Hapo Yesu amemaliza, ameshatoa mambo ya mifano, amekuwa anafundisha kwenye mikutano jioni, akasema hivyo.
Jesus had already given examples and he was teaching.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo.
Umeona Biblia inasema Yesu alikuwa mkutanoni. Kitu gani kinamtokea Yesu mkutanoni?
Jesus was in a meeting and what happened to him?
Manake Yesu akiwa mkutanoni anapata vision.
It means while Jesus was in the meeting, he got a vision.
Anaona mji wa ng'amboni pale kuna mtumishi mwenzake wa Mungu ila amefungwa.
He saw the city in the shore. There was a fellow servant of God that was bound.
Kabidi auache mkutano.
And he had to leave that crusade.
Biblia inasema wakamchukua vile vile chomboni.
The Bible said they took him the same way he is.
Maana yake alivyo hivyo hivyo, hamna kubadilisha nguo, kama na majasho hayo hayo wakaenda chomboni.
There's no changing clothes.
Maana yake Yesu akiwa mkutanoni anaokoa, anafanya mkutano, anafungua watu.
Well, he gets into the crusade and saves people.
Ghafla anapata vision, anaona mji wa ng'ambo ya Galilaya, anamuona kuna mtumishi wa Mungu yuko possessed.
And he gets a vision. And it says the city of Galilee. He says there's a servant of God that is possessed.
Yesu akamwambia wanafunzi, tuvuke mpaka ng'ambo, twende.
And Jesus told the disciples, let's cross the shore.
Biblia inasema labda wanafunzi hata wanamwambia, mwalimu, hata ujala, unajua sasa hata tungepumzika ubadili nguo. Akasema twende hivyo hivyo.
He said, you would have rest that you changed.
Biblia inasema wakamchukua hivyo hivyo chomboni
And they took him as he was in the ship.
na kuombea Mungu atume mtu ambaye hata ataenda kujiandaa, aje tu akutoe kwenye vifungo.
God should send someone that won't go and prepare themselves. He just come and take you out of bondage.
Biblia inasema, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo.
Likatokea dhoruba kuu ya upepo.
Mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Ndio.
Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto.
Lazima alale. Wewe fikiria Yesu amepiga mikutano. Hebu ni imagine umepiga mikutano ya siku 5.
Just think that you have the crusades of 5 days.
Tumemaliza kama nilivyokuwa napiga Nairobi 2021, 22, 23. Namaliza pale napanda gari, napanda ndege usiku huo huo, asubuhi niko hapa.
As I concluded in Nairobi,
Sijui wengine yaani unafika hapa watu wanasinzia. Hata umbea ulikuwa mchache kwa sababu mtu amechoka, hana muda hata wa kukupigisha story.
then you come here, people is slumbering. Because one is tired, he doesn't even have time to have a story with you.
Anafika hapa anakuta ibada inaendelea.
Comes here and finds the service is on.
Fikiria huyu Yesu amemaliza mkutano anavuka.
Just think of Jesus, he finished the crusade and crossed, and he slept.
Amechoka, akalala nini? Usingizi.
Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, wewe prophet, wewe ni baba yetu kweli? Yaani sisi tunateseka. Wewe umelala baba.
Says, Prophet, are you really our father? We are suffering and you are sleeping.
Baba umelala. Au unataka kututoa kafara hapa?
Or you want to sacrifice us?
Wanafunzi wanamwambia Yesu, Yesu, kwa wewe si kitu sisi kuangamia.
The disciples tell Jesus, Jesus, you're not nothing for us to be destroyed.
Una misheni gani? Au ile miujiza tuliyoiona kwenye ule mkutano ndio hapa unataka ufanye mambo yako?
What mission do you have?
Alafu hujaturuhusu hata tule. Hujaturuhusu hata tuende nyumbani kubadilisha nguo.
You've not allowed us to eat.
Unatuambia twende hivi hivi.
You've not allowed us to go home to change our clothes.
Alafu tunafika baharini, ziwani, tunapata dhoruba, tunataka kuzama.
You want us to go like this. And then we arrive there. Then we get into drought in one and then you're sleeping.
Alafu wewe ndo umelala.
Yesu, wewe si kitu, wewe ni mtu wa aina gani wewe?
What type of person are you?
Mwambie jirani yako, kabla hujamshangaa Prophet Rolinga, wa kumshangaa wa kwanza ni Yesu.
Tell your neighbor. If you're not amazed at Prophet Rolinga, the first one to be amazed at is Jesus.
Na anashangaa, hivi kweli baba huyu baba hivi, yani kweli jamani, hivi huyu baba anakulaga saa ngapi?
You say, what time does this man eat?
Kama siri mbona niko hivi? Hivi mbona hivi jamani, hii jamani hivi ikoje? Kabla hujanishangaa mimi, ukali wangu na namna yangu, kwanza mshangae Yesu.
Before you amaze at me, my harshness and my meanness, be amazed at Jesus.
Akaamka, akaukemea upepo.
Akaamka. Yesu alivyoamka wala hakuwasemesha, hamna maneno. Yaani mwambie jirani yako mwaka 2026 sio mwaka wa kuongea.
Tell your neighbor in 2026 is not a month to speak it.
Mwambie jirani yako mwaka wa 2026 sio mwaka wa story, sio mwaka wa maneno mengi, ni mwaka wa matendo.
2026 is not a month of stories. It's not a month of a lot of stories. It's a month of action.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako ni mwaka wa matendo.
Tell your neighbor it's a month of action.
Yesu alipokurupuka tu akuongea nao, akafanyaje?
When Jesus arose, he didn't talk to them.
Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Akaamka. Akaukemea upepo. Akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Hallelujah, mpigie Yesu. Oh, glory to Jesus. I need this anointing.
Nahitaji upako huu.
Come on. Bwana nipe hii neema Yesu.
Lord, give me this grace.
Najua hawa wanaongea ongea, unaambia nyamaza wewe, tulia.
You know the ones that speak and say, be calm.
Mtu anakaa pepo unaliambia nyamaza, tulia, anakuambia situlii.
Tell the demon, be still, and tells you, I won't be still.
Situlii. Kweli ni mtumishi kweli.
Are you a minister?
Yesu anauambia upepo wa bahari, nyamaza.
Utulie,
Rudia hapo tena msomo, nyamaza
And he tells it, be still.
utulie.
utulie. Bahari ikafanyaje?
Akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Nyamaza utulie. Alafu akawaambia, mbona mnakuwa waoga?
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?
Hamna imani bado? Kumbe alikuwa anawapima imani.
Wakaingiwa na hofu kuu.
Wakaingiwa na hofu kuu.
Wakaambiana, ni nani huyu?
Wakaambiana, huyu ni mtu wa aina.
Basi hata upepo wa bahari umtii.
Unaona changamoto kubwa mlionayo nyie watumishi mlioko chini yangu. Hii ndio changamoto kubwa mlionayo. Hawa wanafunzi wako nao, lakini Yesu anagundua kwamba hawamjui.
And the disciples were there. But Jesus remembers that they don't know me.
Mimi unajua watumishi wangu wengi nyie hamnijui nyie.
You know, a lot of servants don't know me.
Hii ndio changamoto kubwa, na utakoma kukaa hapa.
This is the greatest.
Yesu anawaambia hivi,
And Jesus told him this.
hamjawa na imani bado,
You still haven't got faith.
manake hamnifahamu.
It means you don't know me.
Eti watu wanaulizana swali. Hebu swali, angalia hili swali la ajabu sana.
And people ask themselves a question.
Anawaambiaje?
Ni nani huyu?
Ni nani huyu?
Basi hata upepo wa bahari umtii.
Yaani mnauliza ni nani huyu?
I'm asking, who is this?
Yaani wewe leo unauliza mimi ni nani? Miaka yote. Ni nani huyu? Binti yangu wa Ufaransa huko hapa toka 2000 na ngapi?
2016.
16. Eti hujawahi kujua mimi ni nani?
Nakujua.
Wanauliza, wewe uko hapa toka mwaka jana. Eti ni nani huyu? Hujanijua tu. Ndugu, bado unijui? Wakaulizana kwamba
And they ask themselves,
ni nani huyu?
Ni nani huyu?
Eti wewe unaweza ukawa unijui? Unanijua kweli, tunajuana. Ni nani huyu?
Hata upepo wa bahari
Hata upepo wa bahari wamtii.
tii.
Changamoto kubwa tulionayo, hatupati miujiza mikubwa, hatuoni matokeo makubwa,
the greatest challenge we have, we don't get great miracles. We don't see great impact.
hatuli matunda na urithi na mali ya baba yetu, sababu baba hatumjui anamiliki nini.
We don't eat the fruits and inheritance of our Father because we don't know what he owns.
Ni ngumu sana kumwomba baba akupe mali yako, akupe urithi wako wakati hujui anamiliki nini.
It is very hard to ask for the Father to give you your inheritance while you don't know what he owns.
Hivi mfano unaniambiaje baba naomba hiki na hiki, alafu hujui na kimiliki?
For example, you tell me that you give me this and that, and you don't know that I possess it.
Utaniomba kile unachojua ni changu ninacho.
You ask for what you know that is mine and I have it.
Sasa walio wengi kuna kiwango cha maisha mpati, kuna viwango vya benefits, faida hamzipati.
A lot of us, there's a level of life you don't get it. There are levels of benefits that you don't get because you don't know your father, what he has.
Sababu kwanza hamjui baba yenu ana nini na nini.
Utaniomba kile ambacho unajua ninacho.
You plead to what you know that I have.
Mwingine akija tu kwangu, baba prophet, niombe nini? Nataka nianze kuuza genge. Sawa, genge ni zuri. Lakini unajua nilicho nacho unaweza ukaniomba zaidi ya genge. Wangapi unamwambia Mungu? Mwambie Mungu, nisaidie.
Tell God, help me.
Mwambie nisaidie kujua.
Tell God, help me to know.
Mwambie jirani yako, Mungu akusaidie kujua
Tell neighbor, God help you to know
baba yako anamiliki nini, ili ukienda kumuomba umuombe kitu sahihi.
what your father owns. That when you go and ask for him, you ask for the right thing.
Mungu akusaidie tu. Amina. Wanafunzi wanafanyaje? Wanafunzi wanafanyaje? Wanafanyaje? Hawamuelewi?
Hawamuelewi bado.
Hawajui. Malizia alafu usome huko juu. Wakashangaa, wakasema ni nani huyu?
Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu?
Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana ni nani huyu?
Basi hata upepo wa bahari umtii.
Hata watu wa pepo wa bahari umtii.
Marko sura ya 5 Biblia inaendelea kusema.
Haya, sura ya 5 mstari wa kwanza, hapo ndo tunaenda.
Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Ndio. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi. Unaona hapa hii habari imeisha, amehubiri, upepo umemtii. Wakafika ng'ambo ya bahari nchi ya Wagerasi. Hapo ndo point yangu.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Ndio. Ndio. Ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo.
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akiikata minyororo
Na nini? Minyororo.
na kuzivunja-vunja zile pingu,
Na kuzivunja vunja zile pingu.
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Yaani yule mtu yuko kichaa tu, anakatakata minyororo, anavunja vunja zile pingu, anaishi makaburini kichaa.
That person was mad and cutting all the chains and living the graves. He was confused.
Angalia hiyo point inayokuleta.
Na siku zote usiku na mchana alikuwapo makaburini na milimani, milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani, akifanyaje? Akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mweu kabisa. Lakini cha ajabu kinachonisikitisha, mweu ambao jamii nzima haimjui mweu kwamba ni mtumishi.
Amazingly, what makes me sorrowful, a mad one that the whole society didn't know that he was a mad one as a servant.
Ndio kinachoniumiza.
That is what hurts me.
Yaani anajikatakata kwa mawe, anapiga kelele, anaenda milimani na makaburini, anakesha usiku kucha, mchana na usiku, anapiga, lakini watu wote wanamfunga, hakuna anayeweza, lakini hawajui kwamba ni mtumishi wa Mungu, ndio anatakiwa kuwaokoa, ndio anatakiwa kuwaombea wakapona, ndio anatakiwa kuwapa miujiza, ndio anatakiwa kuifanya nchi.
He cuts off himself with stones and screams. He goes to the mountains and graves. He goes over day and night. But all people, no one can manage. They don't know that he's a servant of God that's supposed to save them and pray for them to be healed and give them miracles.
Lakini ni mweu, ni mweu kabisa.
But he's mad. He was mad.
Mimi nataka nikwambie, hali yako ya maisha unayopitia sio ya kwako.
I want to tell you, the condition of life you're going through is not yours.
Mimi leo nataka nikwambie, hali yako ya maisha unayopitia sio ya kwako.
I want to tell you, the condition of life you're going through is not yours.
Amen.
Ni maombi yangu.
It is my prayer.
Chochote ulichokipoteza, popote ambapo Mungu alitaka ufike na hujafika, na chochote ambacho Mungu alikizuia ulitakiwa kukipata, Mungu afanye mioyo yao kuwa miepesi.
Anything that you've lost, anywhere where God, He wanted you to reach and you've not reached, and anything that God, He stopped, that you're supposed to get, God should make their hearts to be easy.
Mungu akuachilie kukipata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
God release you to get it in the name of Jesus Christ that's alive.
Amina.
Amen.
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 Anajikatakata. Endelea uone.
Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu. Akasema, unaona, anamwambia anamfahamu. Kwa nini anamfahamu?
Why does he know him?
Amejaribu kupambana naye kule baharini asije huku.
He tried to battle him in the sea not to come here.
Yule aliyemwambia, unaona maneno aliyokemea bahari ndo anamkemea huyu ndugu.
The one that said, you see the words that rebuked the sea, rebuked this one.
Soma yale maneno aliyokemea bahari kule 35. Anamwambia, akanyosha mkono akaukemea bahari akamwambia, tulia. Huyu ndugu analeta vurugu na huku anaambiwa tulia.
He rebuked the sea and told it to be still.
Amen. Marko sura ya 4 mstari wa 39, Biblia inasema, akaamka, akaukemea pepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Ukakoma, ukawa shwari. Tulia hapo.
Amen.
Huku huyu ndugu anapiga kelele, anajikatakata, anamuona Yesu, anamwambia
And this brother screamed, and he cut off himself. He saw Jesus.
And he tells him, what do you have with us?
Nina nini na wewe? Maanake ile aliyoikemea, nyamaza utulie, ilikuwa ni spirit ya huyu ndugu.
It means the one that he rebuked, be still. It was the spirit of this man.
Si kama kuna mtu unanielewa.
I don't know if somebody understands me.
Ile ambayo aliikemea Yesu baharini, akamwambia nyamaza utulie.
The one that Jesus rebuked in the sea, and he said, keep quiet and be still.
Kumbe ilikuwa ni roho ya huyu ndugu huku.
It was the spirit of this brother.
Kumbe huyu ndugu yale mapepo ukichaa yalikuwa ni marine spirits zinatoka bahari na ziwa Galilaya na mto Jordan.
Those demons of confusion, they were marine spirits from the sea and Lake Galilee and River Jordan.
Na aliposema nivuke mpaka ng'ambo, yale mapepo yakamwataki Yesu baharini, kwamba waishie pale wasiende kumuokoa yule ndugu.
And he said, let me cross the shore. And the demons attacked Jesus in the sea. That they end up there and they don't go and save him.
Na yule ndugu anasema alikuwa anakaa makaburi, maana yake spirit of death.
And he said he used to stay in the grave. It means the spirit of death.
Na dhoruba imekuja inataka kuwazamisha wafe, sababu anaenda kumrudishia uhai anayeenda kufa.
And then the storm came and wanted to sink them to die.
Kwa ile roho ya mauti imewafuata baharini Yesu na wanafunzi wake.
And the spirit of death, it followed Jesus in the sea.
Kama Yesu angekuwa si mwenye mamlaka ya kuishinda mauti, manake wangezama wakati wanaenda kumuokoa yule ndugu.
If Jesus was not one with authority to overcome death, it means they would have sinked while they were going to save that one.
Leo umepambana na maroho mangapi?
Today, how many spirits have you battled?
Changamoto ngapi?
How many challenges?
Baadaye wewe kujiokoa au kumuokoa huyo unayeenda kumuokoa, unashangaa wewe ndo umepigwa.
Instead of saving yourself or saving the one that you're going to save, you are amazed you're the one that is attacked.
Ukisoma sura ya 5, huyu ndugu ndo anatutambulisha kwamba ule upepo wa bahari haukuwa upepo, ilikuwa ni pepo, ilikuwa ni maroho yaliyoko ndani ya mtu.
In verse 5, it represents that it wasn't a stormy wind. There were spirits that were within one.
Ndio maana anamwambia nyamaza, tulia.
That is to be quiet and be still.
Na huyu ndugu anamwambia Yesu, Yesu mwana wa Daudi, tuna nini na wewe?
This one tells Jesus, Son of Jesus, Son of David, what do you have with us?
Una shida gani na sisi? Tumejaribu, tumepambana.
We have tried and battled.
Una shida gani? Tuna nini na wewe lakini si utuache?
What do you have with us? You should leave us.
Amemuona tu kwa mbali, wala hajaambiwa ni nani.
He just saw him afar and he was not told who he was.
Amemjuaje?
How did he know him?
Amemfahamuje?
How did he know him?
Wamefahamiana mle baharini kwenye ile safari.
They knew themselves there in the sea in that journey.
Hivi unaamini kwamba watu unakoishi kote na unakoenda kuna taarifa zako zote zinajulikana?
Do you believe that where you live and where you go, all your information is known there?
Yaani ulimwengu wa roho unawasiliana, unajua Stefano leo kaja hapa, atakaa hapa siku mbili, kesho ana mtihani, tutangulie.
The spiritual realm knows that Stephen has come here today. And they'll stay here 2 days and tomorrow have a test.
Akitoka kwenye mtihani ataenda sehemu fulani.
When they come out of the test, they'll go somewhere else.
Wewe unafika tu pale, hujawahi kupita katikati ya watu wengi, mtu akakwambia kaka samahani, nakufahamu.
Haven't you passed in the midst of a lot of people?
Basi nimekufananisha. Au hujawahi kupita sehemu ya mtu ukamwona mtu familia na wewe?
Haven't you passed in the midst of someone and you see someone familiar with you?
Kama uliwahi kumuona ila ukumbuki ulimuona wapi?
You have seen them and you don't remember where you've seen them.
Sasa nimemuona wapi huyu? Hiyo data, hiyo taarifa kuna mahali inatoka.
That data, there's somewhere it comes from.
Huyu pepo anamwambia Yesu, tuna nini na wewe mwana wa Mungu?
And this demon tells Jesus, what do you have with you, Son of God?
Anasemaje? Usifanyeje?
Biblia inasema, na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu.
Alipiga akamsujudia. Maana kule baharini alishamshinda, akamwangusha, akanyamaza kimya, bahari ikatulia.
At the sea, they already overcame him.
Na huyo anakimbia kusujudu.
And this one runs away to bow.
Maana yake anamuonyesha kwamba yule uliyemtuliza baharini nilikuwa mimi.
It shows that the one that you've come in the sea, it was me.
Glory to Jesus. Yule hakuwa upepo, nilikuwa mimi.
The one that one wasn't wind, it was me.
Kuna ishara fulani unaweza ukaziona kwenye maisha ya kawaida.
There is a certain sign that you can see in a normal life, certain signs that you can see in dreams.
Ishara fulani unaweza ukaziona kwenye ndoto. Alafu ukaamka unakutana na kile kitu ni kama kile kile ulichokiota.
And then you wake up and you meet with that thing. It is like one that you've dreamt.
Alafu yule mtu anakuambia nisamee tu ndugu yangu.
And it tells you, forgive your brother.
Wakati unakuambia mbona kama huyu mtu anayeniomba msamaha?
And you say, I come like this one that is asking for forgiveness.
Mbona kama hiki kitu niliwahi kuingia kama kwenye akili?
It's like it once come into my mind.
Mbona ile tukio linaloliona linafanyika hapa ni kama niliwahi kulifanya au liliwahi kutokea, lakini ukumbuki ni wapi.
This action that you see being done here. It's like I've once done it, or it once appeared, but you don't remember where it was.
You get me now?
We get you.
Nataka nikwambie ishara uliyowahi kuona ya maisha yako na mafanikio yako sasa 2026 sio ishara.
I want to tell you, the sign that you have once seen, it's a life of prosperity. Now in 2026, it's not a sign.
Utakutana na huyo mtu atasujudu chini ya miguu yako na muujiza wako utazaliwa.
You meet with that person, they'll bow under your feet, and your miracle will be born.
Akasujudu, akalia, akalia, akasujudu akisema,
And they bowed.
Akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Akisema, nina nini wewe mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Na kuapisha usinitese. So, unaelewa? Kumbe alishamuona kule, anamwambia naomba usinitese.
So he saw him here. And he said, do not torture me.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Ewe pepo mchafu. Unaona kile kile, mtoke mtu huyu. Na
Akamuuliza, jina lako nani?
akamuuliza, jina lako nani?
Akamjibu, jina langu ni Legioni.
Ndio. Legioni. Kwenye Biblia nyingine anasema jina langu ni jeshi. Kwenye kitabu cha Luka Sura ya 8 anasema, akamuuliza jina lako nani?
In the book of Luke chapter 8, he says, we are an army.
Akasema sisi ni jeshi. Kumbe yule ndugu alikuwa anavamiwa na majeshi ya kiroho ya mji wa Wagerasi.
And that brother, he was attacked by spiritual armies of the city of the Gadarenes.
Ukisoma kwenye Luka sura ya 8 pale anasema sisi ni jeshi.
When you read Luke chapter 8, he says, we are an army.
Sisi ni jeshi.
We are an army.
Hebu niambie wewe tu hivi ulivyo, jeshi la Tukuyu.
The way you are.
Nalo nalo linalo jeshi lile lije likafanye makao.
And then the army comes and dwells there.
Amen.
Si utatupa nguo hapo ukimbie.
Luka sura ya 8 mstari wa 30. Biblia inasema, Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza jina lako nani?
Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Akasema jeshi. Wengi wamemwingia jeshi.
Amen.
Kuna watu jeshi liko hapo.
There are people that the army is there.
Rudi kwenye kitabu cha Marko kule tumalizie. Jina lako jeshi, legion, maana tuko wengi, ni jeshi. Ushawahi kufikiri jeshi zima linapambana na wewe?
Have you ever thought a whole army that battles you?
Jeshi zima linapambana na wewe. Watu wanapambana na mtu huyo.
And they all battle with one person.
Mtu huyo. Kwa nini asivue nguo?
Why shouldn't he undress?
Kwa nini asijikatekate?
Why shouldn't he cut himself?
Kwa nini asipige kelele japokuwa ni apostle?
Why shouldn't he scream though he's an apostle?
Kwa nini asiwe kichaa akalala makaburini?
Why shouldn't he be mad and sleep at the graves?
Jeshi, we pepo tu mmoja, jini maaba anakutesa, unacheza na simu unasahau kusoma Biblia.
An army, you just one demon, a marine spirit.
Jini maaba tu.
And then it tortures you, forget to read the Bible. Just a marine spirit.
Yaani hiyo sio jeshi, jini maaba tu amekufanya kuwa addiction na simu yako kila saa.
A marine spirit makes you to be addicted to your phone.
Yaani ukiacha simu ni kama umeambiwa acha mke. Hata mke ana, yani hata mke umpendi kama simu.
If you leave the phone, it's like I told, leave the wife. You don't love your wife as a phone.
Mke wako anaweza kawa ametoka huko yuko hapa amekaa na wewe pembeni hivi.
Your wife may be aside you.
Samahani nikukalie kidogo, ila sio mke. Mimi ni mtumishi. Amekaa hivi. Lakini wewe ukaa uko busy na simu, unaongea naye. Ehe, vipi za huko wife? Nzuri. Unaendeleaje wife?
Then you go on playing around with the phone.
Ehe, vipi? Sasa uweke simu chini, kwani simu inazuia nini tuongee bwana? Manake wewe uko addicted zaidi na mke simu.
It means you are addicted with the phone that is a wife.
Huyo tu ni jini maaba.
That's a marine spirit.
Anataka kuvunja jini maaba tu, vipepo pepo vijini.
A marine spirit.
Sasa jeshi limekaa, si utakuta makaburi yote unafanya duara wewe.
Now I am setting.
Unanielewa?
Do you understand me?
Angalia kinachotokea hapo.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Akamsihi sana. Anasema hivi, yule ndugu anamwambia sisi jeshi tunakuomba Yesu usitupeleke nje ya nchi hii. Kwa sababu sisi ni wa hapa hapa tu. Kama huyu unamkomboa atazaliwa mwingine tukae.
Now if you're saving this one, our brother will be born there.
Unaona shida ya ardhi.
You see the problem of the land.
Anasema usitupeleke nje ya nchi hii.
He says, do not take us out of this land.
Usitutoe nje ya nchi hii.
Do not take us out of this land.
Malizia.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Malizia, malizia hapo.
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
Pepo wote wakamsihi wakisema tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
Akawapa ruhusa.
Akawapa ruhusa.
Wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni.
Wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe, na kundi lote likafanyaje?
Likateremka kwa kasi gengeni.
Gendeni, gengeni, wakaingia baharini.
Gengeni. Wakaingia baharini. Baharini.
Unaona haya mapepo Yesu alikutana nayo ya upepo kule baharini.
You see the demons that Jesus met there at the sea.
Una pepo linatoka baharini lilikotoka.
There's a demon that comes from the sea where it comes from.
Kwa hiyo ndugu, ile possessed ilikuwa ni spirit, marine spirit.
So this one, when it was possessed, it was a marine spirit.
Ndio maana zinarudi kule zilikokuwa zimefanyaje?
That's why they go back to where they come from.
Zimetoka, lakini zinaenda na kafara ya nguruwe.
But they're going with the sacrifice of pigs.
Wapata 2,000 wakafa baharini.
2,000 wakafa baharini.
Wachungaji wao wakakimbia.
Wachungaji wao wakafanyaje?
Wakakimbia.
Wakakimbia.
Wakaieneza habari mjini na mashambani.
Wakaieneza habari mjini na mashambani. Bwana, kuna jamaa kaja hapa, nguruwe wetu wote wamefia baharini kwa sababu ya wanapepo.
Watu wakatoka walione lililotokea.
Wakatoka nini?
Walione lililotokea.
Walione lililotokea.
Wakamwendea Yesu. Wakamwendea Yesu.
Wakamwendea Yesu.
Wakamwona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi.
Wakamwona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo, ana akili zake, ndio aliyekuwa na lile jeshi.
Jeshi. Wakaogopa.
Wakaondoka.
Wakaogopa.
Ndio?
Na wale waliokuwa wameona Waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe.
Ndio? Ndio. Ndio.
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Wakamsihi, wakamwambia Yesu, tunakuomba aina ya nchi hii uondoke.
Say, Jesus, we plead, the type of land that you live in,
Uende.
that you should go.
Hapa hapakufai, mtumishi wa Bwana.
It is not fit, servant of God.
Utatuharibia sana mambo yetu.
You destroy our things.
Wakamsihi Yesu ufanyeje?
And they pleaded that Jesus should go out of our land.
Uondoke kwenye nchi yetu. Uende baba.
You should go.
Kumbe ile nchi asili yake ilikuwa ni kutesa watu wake.
The origin of that land, it was to torture his people.
Asili ya ile nchi, mtu yeyote anayezaliwa na kitu tofauti na wenzake anateseka.
The origin of that land, anyone that is born with something different, he suffers.
Wale watu wakaambiwa habari za mambo yaliyotokea, ndugu yao badala ya kufurahia wanamfukuza Yesu, ondoka Bwana, ondoka kwenye mji wetu.
So those people were told about the things that happened. Instead of being joyful, they chased Jesus and said, go, go out of our land.
Ukiona nchi inakupiga vita, maana yake wewe ni ukombozi wa taifa.
When you see a land that goes against you, it means you're the redeemer of the land.
Ndio maana wewe usijisikie vibaya.
Do not feel bad.
Kuna watu wanajisikia vibaya kuliko hata mimi.
There are people that feel bad than me.
Baba, hivi kwa nini hao watu hawaoni ulicho nacho?
He says, why do these people, don't they see what you have?
Mbona wanakuchukia? Mbona wewe serikalini si wapi hawakutaki, hawakupendi, wanataka kufanya hivi?
They hate you. How come in the government in this place they don't love you?
Usikasirike.
Do not be angered.
Mimi ni mkombozi.
I am the Redeemer.
Hawezi kukubalika kirahisi kwamba miungu ya nchi hii, miungu ya taifa hili iweze kusulubishwa na mimi nikawa salama.
It cannot be accepted easily that the gods of this land, the gods of this nation, can be sacrificed, and it's just a greeting.
Huwezi kupendwa. Ukiona mhubiri anapendwa na wakuu wa nchi yake au wa nani, ujue huyo ameungwa hapo, ana madhara na miungu ya nchi.
So I was in love. When you see a preacher that is loved by the elders of his nation, know that that one has no effects with the gods of the land.
Sisi ni tuko against na tawala za dunia, tuko against na serikali za kidunia.
We are against the rulers of the world. We are against of the heavenly government.
Sisi tunatumikia serikali ya mbinguni, hatuwezi kuambatana na serikali ya kidunia hata siku moja.
We serve the heavenly government.
Ukiona tumeambatana, maana yake tayari tumeuzwa au tumenunulika.
When we see we are together, it means we are sold out or we are bought.
Kwa ukiona mtu yeyote ambaye anahubiri injili ya Yesu Kristo anapendwa kila mahali kwenye serikali za dunia, huyo ana shida.
When you see anyone that preaches the gospel of Jesus Christ, is loved everywhere in the worldly government. That one has a problem.
Na ukiona mtawala yeyote wa nchi za Afrika, rais anapendwa na serikali za magharibi, huyo anauza nchi yake na rasilimali za nchi yake.
When you see any ruler of the nations of Africa, they are loved by the governments of he sells his nation and the resources of his nation.
Hakuna uwiano wa mapenzi kati ya kiongozi yeyote wa Afrika
There is no equivalence of love in any leader of Africa
na viongozi wa mabara ya magharibi.
and the leaders of the continents of the West.
Ndio maana Magufuli hawakumpendaga.
That's why they didn't like Magufuli.
Yule rais wa Burkina Faso hawampendi mpaka leo, yule mwanajeshi Traore.
The president of Burkina Faso didn't love him. That is Traore.
Ukiona unasapotiwa, unapewa sijui nini nini, unasapotiwa, jua wewe kuna kitu ana benefit kwako.
When you see you're supported and you're given this and that, know that there is something they benefit from you.
Ukiona mchungaji mtumishi kila siku
When you it's just there.
nini, yani anafurahiwa tu, maana yake aishausa
It's just, they're just joyful about and his heavenly government.
ameamua kujiunga na serikali ya dunia.
They've decided to connect with the worldly government.
Hata kama anahubiri jina la Yesu, hata kama anasema mapepo yanatoka, lakini kuna namna ameisaliti serikali yake ya mbinguni.
Even if they preach the name of Jesus, even if they say demons can be taken out, there is a way. They've betrayed their heavenly government.
Hata kama watu wanadondoka, point yangu, ufalme na serikali ya mbinguni, there is no way zinaweza kushiriki kikamilifu kwa mia kwa mia na serikali za tawala za dunia.
If the kingdom and the heavenly government, there is no way that it can be concerned wholly, completely with the worldly government or rulers.
Kwa hiyo nakuomba, unaposikia nataka kufukuzwa sijui nini, wala usisitike moyoni mwako.
So I plead, when you hear that I want to be chased or this and that, do not be sorrowful in your heart.
Furahi moyoni mwako kwa sababu jina langu limeandikwa mbinguni.
Be joyful in your heart, because my name is written in heaven.
Amina.
Amen.
Furahi.
Be joyful.
Wala huna haja ya kuichukia sijui serikali sijui, furahi.
There is no need to hate the government. Be joyful.
Jua kwamba huyu sasa ndiye.
Know that this one is the one.
Baadaye ya watu kufurahia ndugu yao amepona, ndugu yao alikuwa kichaa karudi sawa, wanamfukuza Yesu, ondoka kwenye mipaka yake.
Instead of people being joyful upon the being healed, the brother being healed and was mad, they chased Jesus. Go out from our boundaries.
Lakini Yesu alishapiga hesabu zamani sana.
But Jesus calculated back then.
Walimfukuza, lakini unajua Yesu alibaki kwenye ule mji bila wao kujua.
They chased him. But he knew that he remained in that city without them knowing it.
Niulize kwa nini?
Ask me why.
Yesu alibaki kwenye ule mji bila wao kujua kupitia yule ndugu.
Jesus remained in that city without them knowing it. Through that brother.
Lakini kingine unaona anasema mapepo yakaingia kwa nguruwe.
Now you see that the demons got into the pigs.
Ikiwa nguruwe akijigundua na pepo, akubali kuishi na pepo.
If the pigs, they recognize they have demons and they accept to live with the demon, you and I, we recognize there's a spirit that tortures me, but you just bring it up.
Mimi na wewe unagundua kuna karoho kananitesa, lakini unakafuga. Mimi na nguruwe, nani ana akili zaidi?
I and the pig, who is intelligent?
Nguruwe akigundua mimi na pepo, anaamua kuliko niishi na pepo, bora nikafie baharini.
If the demon recognizes that I have a demon and say that I live with a demon, it's better I die in the sea.
Kwa maana yake nguruwe yapata 2000 mpaka na namba yake, walioingiwa na pepo wote walikufa baharini.
It means the deer, the pig that got the demons, they all died in the sea.
Kwa hiyo nguruwe wote wanaoishi walioko hai hawana pepo.
So all the pigs that are alive, they don't have demons.
Yesu anasema, akaambia pepo akamwambia usitutoe kwenye nchi hii, bali uturuhusu tuwaingie hao nguruwe.
Jesus, the demon said, do not take us out of this land, but you allow us to enter into the pigs.
Na Biblia inasema wale nguruwe walioingiwa na pepo yapata nguruwe 2000, na wote wakakimbia wakadondoka baharini, wakafa baharini.
And the pigs that got the demons, they were 2,000 pigs. And they all ran and fell into the sea, and they died in the sea.
Wale wachungaji wakasema nguruwe wetu wamekufa.
And those shepherds said, our pigs are dead.
Ikabidi wawaambie watu mjini na vijijini kwa habari ya yule mtu mwenye pepo na habari ya nguruwe waliokufa.
They had to tell people in the city and streets about that one with the demon and about the pigs that died.
Na hesabu yao yapata nguruwe 2000 walioingiwa na nini?
And their calculation was 2,000 pigs that got the demons.
Na pepo. Kwa hiyo wote waliobaki hai hawakuwa na nini?
So all those remained alive. They didn't have demons.
Kwa hiyo mwisho wa kunukuu, nguruwe wote wanaoishi hawana pepo.
End of quotation. All the pigs that live, they don't have demons.
Eh? Na kama we uli nguruwe, sina comment. Lakini ndio maana tunaona wale wengine hivi hivi wanasema hamna. Hawataki. Hawataki. Ndio maana wale wengine ambao tulikuwa tunaumwaga kwa imani za kutoka Mungu, zamani sisi tuliokulia kijijini walikuwa wanakuambia kama sehemu kuna wachawi, kama mtu ana majini, mwekee mfupa wa nguruwe yanatoka.
They say if there's a witch somewhere, if one has demons, put a bone of a pig and it will come out.
Sababu mfupa wa nguruwe hauna pepo. Mfupa wa nguruwe una upako wa Yesu.
The bone of a pig has no demon, it has the anointing of Jesus.
Ndio kati ya wanyama waliothibitishwa hawana pepo.
The amongst the animals that are verified, they don't have a demon.
Kila anayeingiwa na pepo anafia baharini. Kila anayeingiwa na pepo anafia baharini.
Anyone that has a demon, he gets into the sea.
Kati ya wanyama wote yeye ndo anaambiwa hana pepo.
Amongst all animals, he's told he has no demon.
We kama hutaki kusadiki, chukua mfupa wa nguruwe kamwekee mtu unajua na mapepo maruani, mwekee, atalipuka, atapiga kelele. Na zamani wengine tuliokulia vijijini tulikuwa tunaambiwa chukua tu mfupa wa nguruwe, kama unaenda shule asubuhi na mapema unaushika hivi mkononi, unatembea, utakutana na mchawi wala vile vinani yale maruerue yale, si ndio ile vinyamkela vile maruerue.
You take the bone of a pig and then you walk with it. You won't meet the witches.
Unaambia shika mfuko wa nguruwe, weka mfukoni. Ukiweka tu mfupa wa nguruwe mfukoni, unaamka saa 9 unatembea barabara nzima, kijiji chote unatembea, hautakutana hata na mchawi hata mmoja.
And you won't meet even a single witch.
Nguruwe wote wenye pepo wamekufa baharini.
All the pigs with demons are dead in the sea.
Kwa hiyo ndugu yangu, Bwana akusaidie.
So God help you.
Haleluya. Kwa hiyo mimi naamini nguruwe na namla vizuri sana.
Hallelujah. I believe that the pigs, and I eat him very well.
Lakini unaona point wanamfukuza. Naomba nimalizie huo mstari wa mwisho. Walivyomfukuza, angalia maneno anayoongea. Akamwambiaje yule mtu wakati wamemfukuza Yesu?
Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi
Ndiyo? Yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba aende naye, kwa sababu Yesu amemfukuza, amepanda chomboni na anakamwambia sasa mimi unaniachaje hapa?
kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu.
Nimeshapona na hawa watu wamekufukuza, naomba niende na wewe.
He said, how do you leave me here? I'm already healed and these people chased you.
Yesu angalia maneno anayomwambia.
I want to go with you.
Akamwambiaje?
Lakini Yesu hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako,
Akumruhusu, bali alimwambia. Hii ndio point unajua kwamba huyu ni mtumishi. Enenda zako
This is the point.
nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana, aliyokutendea Bwana.
nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makubwa yaliyo ndia Bwana. Unaona, huyu alikuwa mhubiri huyu, ila amepagawa pepo.
This was a preacher, but he was possessed.
Mtumishi wa Bwana, apostle, mhubiri wa Injili, ila amekanyaga nyaya huko Sengerema.
A servant of God and apostle, a preacher of the gospel.
Ndugu yangu, hakuna cha Mungu, nenda kwenu
But he was possessed in Sengerema. Go to your place.
kule Gambush kawaambie mambo aliyokutendea Bwana.
Go there. Tell them the matters of the Lord have done for you.
Akamwambia no, usinifate, nenda kwa watu wa kwenu kawahubiri.
And he said, don't follow me. Go to the people in your place and preach to them.
Umeona, anamwambia kawafanyeje?
Kawahubiri ni mambo gani aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Kawahubiri. Ni mambo gani aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
Katika Dekapoli. Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea?
Ni mambo gani makubwa aliyomtendea Yesu?
Watu wote wakastaajabu.
Watu wengi wakastaajabu.
Amen.
Ah, come on, glory.
Umemwona mtumishi wa Mungu huyo?
You see this servant of God.
Umeusikia sehemu yoyote Yesu amekuwa mwanafunzi wa Yesu anamfundisha jinsi ya kuhubiri?
Do you hear anywhere that Jesus' disciple was taught how to preach?
Manake huyu mtu alikuwa ni mtumishi.
It means this person was a minister.
Huyu mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa.
This person was a minister of God that's great.
Lakini amepagawa pepo.
But they were possessed of demons.
Yesu anamwambia rudi nyumbani, rudi kwenu kwa watu wa nyumbani kwenu, ukahubiri, ukawaambia ni mambo gani aliyokutendea Yesu.
And Jesus says, go home. Go back to the people at home and you preach. And you tell them what things Jesus has done.
Akaenda akaanza kuhubiri, hajafundishwa na mtu, akaanza.
And he went and started preaching. He started.
Kaenda Depoli, kahubiri Injili, watu wakastaajabu, watu wakapona.
He went to Decapolis and he preached the gospel. People were amazed and people were healed.
Kumbe udongo, ardhi inaweza ikaua kipawa, inaweza ikaua karama, inaweza ikaharibu kila kitu hicho nacho ndani yako.
The soil, the land, it can kill the gift. It can kill the talent. It can destroy everything you have within you.
Uliza jirani yako, unajiona wewe?
Ask your neighbor, do you see yourself?
Umegundua ulitakiwa kuwa wapi?
Have you recognized where you're supposed to be?
Mwanangu, umejifunza kitu hapo? Unaona huyu mtu hajafundishwa kuhubiri na Yesu.
This person wasn't taught to preach by Jesus.
Kwa hiyo kumbe toka mwanzo huyu baba alikuwa ni mhubiri, ni mtumishi wa Mungu tena mkubwa.
So he was a great servant of God.
Lakini kitu kilichomkosesha na kusababisha awe wa ajabu, awe kichaa, ni aina ya ardhi ile.
But what made him go and caused him to be mad is the type of land.
Ndio ilikuwa inapigana na kipawa chake.
It fought with his gift.
Na vita yake ikawa kubwa mpaka akakimbilia kuishi makaburini.
And his battle was great. He went to live in the grave and he screamed.
Anapiga makelele, anajichanachana.
He tore himself.
Watu wanafikiri ni kichaa. Kumbe ni mtumishi wa Mungu mwenye karama kubwa kabisa.
People thought that he was mad. He's a servant of God with great gift.
Baada ya kufunguliwa, Yesu anamwambia usinifuate.
After being delivered, Jesus says, don't follow me.
Mimi wamenifukuza, lakini unabaki wewe mtumishi.
They've chased me, but you remain as a minister.
Kwa hiyo Yesu hakuondoka kwenye ule mji.
So Jesus didn't leave that city.
Yesu aliondoka kimwili, lakini aliacha mtu anayeongea habari za Yesu usiku na mchana pale pale.
Jesus left physically, but he left someone speaking of the news of Jesus day and night right there.
Mungu aliye hai, aliyenituma, aliyenitoa huko kanda ya ziwa, akanivusha mikoa yote mpaka ng'ambo hii ya Wagerasi, Dar es Salaam.
The living God that sent me, that took me out of the lake and made me cross to all regions to the land of Galilee.
Mungu amenituma nikufungue wewe ili kipawa chako kianze kuonekana, huduma yako ianze kuonekana, karama yako ianze kuonekana, neema yako ianze kuonekana, nyota yako ianze kuonekana, utajiri wako uanze kuonekana, neema yako ionekane.
God has sent me to deliver you. That your gift start to be seen. Your ministry start to be seen. Your gift start to be seen. Your grace starts to be seen. Your star starts to be seen. Your wealth starts to be seen. Your grace is seen.